Karibu mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV ambaye leo tena tunakuwa hapa ndani ya studio zetu na tunaendelea kusema asante kwa vitu vyote ambavyo unaendelea kutufuata. Mnakuwa watu wazuri kwa kuendelea kutufuata. Tunaendelea kutufuata. Leo tuko na Mama Bahati ndani ya studio zetu kabisa na Mama Pasteur Esperance ambaye tunakuwa pamoja naye ndani ya studio hapa ndani ya nyumba zetu. Na kwa hivyo ninaendelea kukushukuru kwa vyote ambavyo unaendelea kutufuata hapa ndani kabisa live. Na kwa hivyo nitakwenda kukuambia kwamba endelea kujiunga pamoja na sisi, endelea kutufuata kabisa, share video zetu, enda kwa YouTube zetu kabisa, angalia YouTube, andika Winnipeg Swahili TV, utatupata pale kabisa. Tuko hapa ndani ya nyumba yetu, tunaendelea kukualika, tunaendelea kusema asante kwa kuendelea kushare video zetu, asante kwa kuendelea kutuangalia tukiwa live hapa Winnipeg na katika jiji la Winnipeg. Mchungaji ambaye unaye bado nahitaji nafasi, nafasi yako bado ipo, karibu sana ili uweze kukua pamoja na sisi, pia tupate ushuhuda wako. Na ikiwa unaweza jisikia kwamba ni mzuri zaidi tukuconnect ama tukucontact na utupatie ushuhuda wako tu record, pia tunaweza upitisha live hapa kwenye studio zetu. Basi nataka nikuambia kwamba sitakubeba muda mrefu, lakini ilikuwa nikukumbushe kwamba tuna programs ambazo zinakuja kabisa kwenye Winnipeg Swahili TV, na karibuni tutakuwa tukiwa na vipindi vingine, vipindi vya matibabu ama vipindi ambavyo vitakuletea matibabu fulani fulani. Tutakuwa na wale ambao watahusika kukuonesha namna gani unaweza kufanya matibabu fulani kwa ajili ya afya. Kipindi kitakuwa kizuri sana kuhusu afya yako. Nataka kukuambia kwamba endelea kushare hii video yetu ambayo iko live. Tulifanya part 1 last time, hatukumaliza, lakini leo tunakuambia kwamba tunakwenda kuchukua part 2. So natumai ya kwamba utakwenda kuwa pamoja na sisi hapa studioni kwetu. Basi nataka kuingia ndani ili niweze kuzungumuza na Mama Esperance kama mchungaji mmoja wetu ndani ya studio zetu za Winnipeg. Basi endelea kujijoin pamoja na sisi. Mungu akubariki. Asante sana mama yetu. Karibu tena.
Asante,
Karibu sana, karibu kwa kipindi hiki cha mchungaji na ushuhuda.
asante.
Asante.
Ya, nimekaribia.
So mtazamaji ambaye anaendelea kututazama, tuko ndani ya nyumba yetu ambapo tunaendelea kufurahia kila mara na dakika, na tuko hapa leo tutazungumza tena na Mama Esperance ambaye pia ni mchungaji katika wachungaji ambao tunakuwa nao. Basi nakwenda kumpatia mama nafasi ili aweze kutuombea. Acha mama aendelee kutuombea, atuweke katika mikono ya Mungu. Basi nataka uende kuambatana pamoja na yeye, ufunge macho ili uendelee kujisikia kwamba uko sawa kabisa mbele za Mungu. Basi mama, karibu ili tufungulie kipindi hiki kwa maombi.
Asante Jehova, tunakushukuru, tunasema asante kwa muda mzuri huu ambao tena umetupatia ili tukuje mbele ya uso wako.
Asante.
Tunashukuru ulinzi wako Baba, tunashukuru uchungaji wako tangu asubuhi hadi saa hizi, sio jambo la kawaida. Walio wengi walitamani kuiona muda huu, lakini saa hii hawapo. Wengine wamefariki, wengine wamepatwa na ajali mbalimbali, wengine wako hospitalini, ila sisi kama tuko wazima tunasema jina lako libarikiwe. Umetulinda zaidi ya kawaida. Nakumbuka tulikuwa humu tena last Thursday, na leo tena umetulinda, yaani wiki mzima umetulinda, sio jambo la kawaida. Tunashukuru neema yako, tunashukuru uchungaji wako, tunashukuru jinsi ulivyo mwema na mwaminifu kwetu, jinsi unavyolinda watoto wako. Tunasema ubarikiwe Baba. Na sasa tuko ndani ya studio hii ya mtumishi wako mpendwa Salomon Baleke, ambaye aliona vema afanye kipindi hiki kwa wachungaji na ushuhuda zao.
Tunashukuru Baba, maana ni maono makubwa hii ambayo umempatia kijana huyu. Acha Mungu bariki studio hii ya Winnipeg Swahili TV. Acha Mungu uprovide juu ya studio hii. Acha Bwana utende vikubwa na vinene vya kushangaza ulimwengu kupitia studio hii Baba. Tunakuonesha kipindi akawa tunatafuta kuingia ndani sasa. Onekana Mungu kwetu na useme nasi Baba. Mimi kama vile mwalimu nitumie kama chombo, nipe maneno inayojaa mafuta ya Roho Mtakatifu, maneno mazuri ya kutoka kwako. Asante kwa kipindi hiki, maana Biblia inasema kwamba anaye mwana anaye ushuhuda.
Ndio.
Kwa hiyo Baba, tunakuja na ushuhuda ili tuwajenge walio wako, wanaotusikia, walio mbali na karibu, kupitia ushuhuda zetu wapate kubadili mioyo na wapate kupokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Tunampinga shetani wa kupefusha maneno ashindwe katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Kila distraction yote tunaitangazia kushindwa katika jina la Bwana Yesu. Tunaomba neema yako na wema wako ushuke mahali hapa, presence yako ishuke mahali hapa Baba. Takaposema tuonekane tumesema pamoja na wewe kupitia uwezo wa jina la Yesu. Amen.
Amen. Asante sana mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV, tunakushukuru kabisa, tunafurahia na tunasema Mungu wetu aendelee kutubariki kwa wakati kama na huu, wala kwa kipindi kizuri ambayo tunakwenda kuwa nacho. Last time tulikuwa na mchungaji Esperance Bahati na tulisikia mengi ambayo aliyoyazungumuza kuhusu maisha yake. Aliongea mengi kabisa ambayo umeyaelewa, na ikiwa unaendelea kufuata video yetu kwa Winnipeg Swahili TV utaelewa kwamba kuna mengi ambayo aliyazungumuza kama mama, kama tate, kama mugaka, sijui kama nani, kwa lugha yoyote ile inaweza kuongea. Na leo tunakuwa naye tena ambaye tunaendelea tena kuzungumuza na yeye kusema kwamba tunaenda kuingia muparti ingine tofauti, na mie kazi yangu ni kumuswali yeye na yeye kutuelezea, kwa sababu ushuhuda ni yeye ndio mwenye ushuhuda. Na kwa hivyo nitataka kusema ya kwamba utusikize tu, tupatie macho na endelea kushare hii video ili at least tuone kama inaweza kumbariki mtu mwingine. Ushuhuda wa mtu unakuwa ni baraka kwa watu wengine.
Amen.
Na ndio sababu ningesema ya kwamba wakati ambapo tunakuambia ushare hii video, jisikie kwamba na wewe unakuwa part of ya video hii ambayo tunaifanya. Ninawashukuru wa ndugu ambao mnaendelea kujiunga pamoja na sisi kutoka hapa Winnipeg, na kama vile mnajua tuko katikati ya jiji la Winnipeg, ama tuko hapa Saint Vital ambapo tuko located. Ikiwa unataka kutupata, tafadhali namba ya simu ni 204 86 94460. Tupigie kwa hiyo simu ikiwa una kipindi chako ama ukiwa una programu zako ambazo unataka tusaidiane katika Winnipeg Swahili TV, tutakusaidia kabisa. Karibu, njoo tuongee, piga simu tuongee, na tutakupatia hiyo nafasi ili uweze kuwafikia watu. Tunashukuru watazamaji wetu wote wa Winnipeg Swahili TV ambao mnaendelea kutufuata, mnaendelea kabisa kutupandisha juu zaidi. Hakuna lenye tunaweza kuwalipa isipokuwa Mungu mwenyewe ndio atawalipa, kwa sababu tunajua lile tunalolifanya ni Mungu mwenyewe atatubariki. Basi ninakwenda kumkaribisha mama yetu, ninakwenda kumkaribisha mama kwa kipindi hiki ili aendelee kutuongelea, kuachia pale ambapo tuliachia. Sijui kama ulikuwa umemaliza mbele nianze kuchukua nafasi ya kuuliza swali. Ningetaka nikupatie ka nafasi kadogo ili niweze kujua kama ulimaliza ama haukumaliza.
Hatukumaliza
Yaani haukumaliza ile kipindi, ile kale ka kwanza
ile kipindi iliisha, kale ka kwanza ka introduction kameisha, sasa tutaendelesha
kaliisha. So tunaweza anza kukuuliza maswali ama kungali kidogo taongea mbele niulize swali.
kungali baada ya maswali inabidi ni ongeze ingine, si tuko mshuhuda.
Baada ya maswali nasema kwa sasa
Yeah. Kwa sai unapenda uniulize kuhusu hiyo introduction?
ndo nauliza kama kuna kitu kingine kenye uliacha kenye ungepasha kusema ile siku ya introduction hakikuisha, unaweza penda ukimalize ndio tuanze sasa kuongea mimi na wewe.
Oh.
Sijui kama kiko.
Nafikiri inabidi nimalize kwanza ushuhuda. Juu ilikuwa introduction. Niendeleshe kisha njoo tuingie maswali.
Okay.
Nafikiri ni hivyo.
Ni sawa? Okay, sawa. Acha tuzungumuze na mama kwa sababu yuko tayari. Na nitaomba mama ujaribu kuongea kwa sauti kidogo.
Kidogo.
Uinue sauti kidogo kwa sababu wewe ni mchungaji bwana.
Oh.
Unapiga neno. Sasa swali langu la kwanza ni hili mama yangu.
Ndio.
Na nimesikia wakati uliopita ulisema kwamba wewe, mimi nakujua kama mke wa mchungaji. Ndio mimi binafsi nakujua ni mke wa mchungaji. Lakini sasa inaonekana kwamba wewe sio mke wa mchungaji peke yake, lakini uko pia mchungaji. Sasa nilitaka kuuliza, uchungaji wako ulitokea wapi? Wewe kama mchungaji, ama uchungaji wako wa wewe kuitwa mchungaji ulitokea wapi ama ulikuja wapi?
Okay.
Ndio.
Yes.
Karibu sana, hilo ni swali langu, basi tuendelee kujadiliana.
Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu kwa swali hiyo.
Ndio, ndio.
Ni swali nzuri sana hiyo, maana lazima watu wajue au wewe ujue uchungaji wangu umetokea wapi.
Ndio.
Ya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Nafikiri niko kanisani.
Ni sawa tu, hakuna shida. Jina la Bwana libarikiwe wandugu, jina la Bwana libarikiwe.
Samahani. Samahani. Ila nafikiri kila mahali ninafika nafikiria niko mbele ya watu au niko kanisani, nasema Bwana asifiwe.
Ni lazima jina la Bwana libarikiwe, obvious, yeah.
Ya, nashukuru kwa swali hiyo.
Ndio.
Ya mimi kama vile nilivyosema last passe, kama namna gani niliokoka na namna gani nilianza kumtumikia Mungu. Habari za uchungaji umefikaje? La wakati nimeokoka, Mungu ametia vipawa au ametia karama ndani ya maisha yangu. Nilipenda sana kuomba katika huduma ya intercession, nilikuwa katika huduma ya uimbaji na katika huduma ya evangelization. Yaani mimi wakati niliokoka ni vitatu vya Mungu alinipatia, na nilikuwa nasikia vinachochomea sana ndani ya maisha yangu. Yaani kama siyaomba, siyafunga, sina amani.
Wow.
Kabla sijaimba kwenda kwenye kwaya usiku sawa vile mchana, sina amani. Kabla sijahubiri mtu, wasichana, ningali msichana mdogo pale, wavulana vulana wanakupenda penda, unasikia kabla wale wa vijana wenyewe wanapenda wakufuate.
Ndio.
Nilikuwa nasikia kabla sijawahubiri sina maneno ya kuongea nao. Yaani huduma ya uinjilisti ilikuwa ndani mwangu since nilitoka katika maji mengi ile ambayo niliwaambia, nilipobatizwa na maji mengi nikabatizwa na Roho Mtakatifu, yaani ikakuwa sasa vile wananiambia enda sasa kuhubiri na kufanya kazi ya Mungu.
Kakufungulia mlango sasa wa Injili.
Ikasikia sasa vile nikakuwa sasa vile huru, yaani sikukuwa haya ikanitoka, boga ikanitoka. Wakati ninaimba naimba kweli, sasa vile sitaimba tena. Wakati ninaomba ninaomba kweli. Kama ni mafungo ya siku 7 ni 7, kama ni 14 ni 14, kama ni 3 4 5 ni, yani naomba sasa sitaomba tena. Na kama mimi naona okazio ya kuhubiri, sikuwa naiacha ipiti, naitumia jinsi ipasavyo.
Unaitumia kabisa.
Na sasa hiyo ikanituma ile huduma ya kuhubiri ikakuwa mingi sana ndani mwangu.
Ndio.
Na wakati ilikuwa mwingi sana, ikafika wakati yenye nakosa amani, nakosa raha. Lakini kwa gisi niliokoka na niko ndani ya kanisa zetu za CEPAC, sina wakati ya kuhubiri na makanisa CEPAC. Sasa tulikuwa tunaenda barabarani, sokoni, utaenda na kamata Biblia, naenda barabara na ona nasimama tu hapo na mimi naanza kuhubiri watu wa kupita. Unamjua Yesu, unampenda Yesu.
Oh, so ulikuwa na ubiri ile ya kwa barabara, ile ya kwenda na ubiri kwa barabara.
Hiyo ya mabarabara ya. Sasa wewe nakosa tu amani, nasikia sina raha. Kabla siaenda naenda kusoko. Nasoma karibu na soko. Tunaenda na kusanyisha na wenzangu, bwana twende tuhubiri, twende tufanye kazi ya Mungu. Yaani Roho Mtakatifu alikuwa ndani mwangu ananipa amani na raha. Yaani nahubiri, sina boga na kusimamisha hata barabarani. Unamjua Yesu?
Yesu hivi na hivi na hivi. Tulikuwa na mapapie mwa hivi, tunaenda tunatembea naye kuonesha quatre lois spirituelles. Unawaonesha watu namna gani tutaweza kuokoka, namna gani tutaacha dhambi, namna gani ukikuwa ndani ya dhambi utaingia jehanamu, na kama unaenda huku vya vile. Yaani ile ikakuwa na chochomea, lakini haikupata nafasi, maana dini ambayo nilikuwa ndani ya CEPAC haikuwa inaruhusu wanawake kuhubiri hiyo masehemu hiyo makati yetu, hawaruhusu wanawake kuhubiri, hawaruhusu sisi sasa vile tuka tungali bu jeune fille.
Oh yeah. Hiyo wakati.
Lakini wakati kulikuwa uamsho mwa mkubwa katika mji wa Bukavu, ile nikwambia ya Vituye, njoo tulienda, nilikuwa nakimbia kukisepake, nakimbia huko, naenda tunapata maentraînement ya kuhubiri, ya kuhubiri mbele ya watu, ya kuhubiri mtu kwa mtu, ya kuhubiri vikundi kule. Sasa nikakuwa nasikia niko huru kuhubiri na kuhubiri, kuomba na kufunga, yaani kule nikasikia uvivio wa Roho Mtakatifu
Ukakuwa sasa ukakuwa huru kama ndege bustani.
kama samaki majini.
Oh, yeah.
Yeah.
Wow.
Sijui kama najibu swali vizuri.
Ya, bado unanipatia historia yako.
Bado yeah. Ya.
Unanipatia historia yako jinsi swali langu ni kwamba ulikuwa aje ukatokea we kuwa ukaitwa leo unaona unaitwa mchungaji, sio bibi ya mchungaji, lakini naona unaitwa mchungaji.
Je, mtu mchungaji, sio, oh. Ya, sorry.
Ndio.
Yaani sasa pale si nilikuwa ningali msichana.
Ndio.
Ikafika wakati yenye juu ya uamusho ya mingi nilikuwa obligé kufungula chumba maombi kwetu. Tukaanza kuomba sana, yaani Mungu akaanza sema nasi kupitia maunabii, kupitia yale yote ambayo inafaa. Kafika wakati Mungu akanijalia, akanipa mume, akanipa fiancé. Mwa hiyo kipindi tu hiyo, maana parcours yangu ndani ya maisha yangu ya ujana, kabla sijafikia pale, nilipenda sana kumtumikia Mungu katika kuwahubiri wenzangu wa vijana, yaani wenzangu wavulana ambao tulikuwa na, nakumbuka watu wengi niliwaleta kwa Yesu kupitia kuwahubiri.
Ndio.
Na leo watu wengi ni wa mitume, wengi ni wachungaji, wengi ni wa bishop, wengi wameendelea sana, wale ambao tunda ambazo niliwahubiri na kuwaleta kwa Yesu. Yaani nilipo sasa maliza ile parcours yangu ya ujana, katika maisha yangu ya ujana sasa kwambia nilienda mubuchafu, nilienda huko na huko, nikafanya mavantire ya jeunesse ya adolescence. Mungu aliniepusha na hiyo mambo, nami namshukuru Mungu kwa hiyo, maana sikupata muda ya kuchafuka. Sasa kwa hiyo maisha nilikuwa naishi ndani ilikuwa maisha ya utakaso kila leo, maana hautahubiri watu habari na wewe uko mchafu. Nikabakia katika ile maisha ya kuwahubiri watu, kuwahubiri vijana wenzangu, kuwahubiri wavulana walikuwa wananipenda, nilikuwa mzuri. Yaani hiyo period nilikuwa msichana mzuri kweli. Kila mtu anapenda anipende. Sasa wakati wananipenda na mhubiri injili, amekuwa napenda unipende, twende kanisani.
Kubali kwanza kuingia kwenye kanisa.
Kukubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, after twende kanisani. Yaani mwa ile njia nikaanza tuhubiri. Sasa nilikuwaje? Uliniuliza nilikuwaje? Nikaolewaje au nikakuwaje bibi ya mchungaji? Ulinibeba mbali.
Nilikuuliza.
Ulinibeba mbali. Juu pale siafika kule ni mbali.
Ndio, naelewa nilikubeba mbali.
Yeah.
Kwa sababu nilikuuliza hilo swali kwa sababu ilionekana kwamba wewe unajiita mchungaji. Unaona? Ndio nilikuita. So ni mzuri kwa sababu uko natuexplique safari yako ya kwenda jinsi ulifikia pale.
Yeah, parcours yangu ya jinsi nilifikia
Mimi niko hapa kusikiza tu. Ndasikiza, ikiwa kutakuwa swali basi ndauliza. Ndio.
Yaani mimi kufikia sasa kipindi ya uchungaji, unasikia sasa parcours yangu ya ujana wangu ilikuwa katika kutumikia tu Mungu.
Ndio.
Na ikafika wakati Mungu akanijalia akanipa mume. Nikapata mume. Ya, sitaingia kwa ile parcours yote gisi nilimpata, ilikuwa miracle, ilikuwa kupitia unabii. Mungu akaniambia, Esperance, unanitumikia, lakini sasa natafuta nakupatia mume. Sikujua mume, sikasema mimi ningali mdogo, sina wakati ya mume. Ile wakati nilikuwa ningali mdogo, nilikuwa mubulamusho ya mingi sana. Mbi ya kuolosi niambie.
Ndio.
Nilikuwa ningali mdogo sana, msichana mdogo, karibu miaka 17 hapo. Basi lakini wakati nilipompata, hatutaingia kule kote, Nikaolewa.
Jua nini hataingia we.
Sijua wakati tuingie huko.
Last time ni uliuliza swali juu ya mchungaji, uliuliza swali na wenda kuuliza, usiseme aseme tutaingia. Niliuliza mchungaji Bahati, niliuliza mchungaji Bahati alikupata aje, na wewe swali litakuja, usijali.
Oh. Ah, okay.
Ukamwambia aseme, na wewe leo utasema.
Ndaeleza tena, ndaeleza sana yeah.
Ndio.
Tungali kuswali ya kwanza ambayo umeniambia umekuwaje bibi ya mchungaji sawa vile mchungaji.
Ndio.
Mimi kuitwa mchungaji sio kwamba juu mume wangu ni mchungaji. Nimeitwa mchungaji baada ya masiku mingi nilikuwa naitwa mama pastor, mama pastor.
Ndio.
Lakini nakwambia kama ndani mwangu ulikuwa utumishi. Nilikuwa nahubiri Injili. Ikafika wakati yenyewe, hata wakati nilipoolewa, ndaenda kwaya sepake hapo Kitona, ndaimba, ndafani, lakini ndani mwangu nasikia kitu kinachochomea kuhubiri Injili. Me sitapewa kibali katika makanisa makubwa makubwa ya CEPAC ambayo tulikuwa ndani huko. Inanibidi niende vijijini. Ninaomba mafasi ya ma secteur 2, secteur 7, sio na wewe ma secteur kule huko kwetu tulikuwa kule kuma vijiji vidogo vidogo, hawataniambia sana, hawataingia sana deeply, wako na lazima wahubiri.
Oh, yeah. Naona zile masekteri. Ndio.
Sasa juu sasa mimi nakosa amani na siyapata kisi ya so sipata kibali ya kuhubiri kanisani kubwa ya masepake, naenda vijijini.
Okay.
Nachapa injili huko, navara nipata hata semina siku 3, nahubiri, narudi. Nasikia chochomea, niko na chochomea, niko na chochomea. Uinjilisi uko ndani mwangu, yani Mungu ametia uinjilisi tangu nilipookoka. Sasa vile nilikwambia. Kafika wakati yenye tukaendelea hivyo, tukatoka kazi kaisha, lakini nilikuwa nasema nataka nifanye kazi ya Mungu, lakini ningali na watoto, nilikuwa nazala kila mwaka, kila mwaka.
Wow.
Nasema oh, acha nifanye kwanza huduma ya uchungaji wa watoto wangu. Lakini wakati nitamaliza kuzala nitafanya temple. Lakini pamoja na ile kuzala yangu tulikuwa na mabikundi ambao nilikuwa ndani kama vile mchungaji, kama vile mzee wa kanisa, mabikundi ndogo ndogo ya kufanya kazi ya Mungu. Sasa mwa hiyo vikundi nilikuwa napata wakati ya kuhubiri sana, wakati ya uongozi. Yaani unasikia ndani mwangu mna mbegu kabisa. Na ikafika wakati yenyewe tunatoka vita na kuya, vitu vinaharibika huko kwenye tulikuwa tunatumikia huko kwenye tulikuwa Kiliba, tunaenda Bukavu. Wakati naenda Bukavu nikasikia ndio niko mtu wa CEPAC, nilikuwa naingia kanisani pale Sayuni, narudi naingia ku Philadelphia, narudi naingia ku kanisa yangu ya mahali nilikuwa huko Nguba, narudi. Lakini unaona msepake hauko free kufanya kazi ya Mungu jinsi upasavyo, like sasa vile uko mwanamke. Mimi na ya Biblia inaniambia kama hakuna mwanamke na hakuna mwanaume katika kuifanya kazi ya Mungu.
Ndio, katika kazi ya Mungu.
Mungu ametuita sote na tuko na droit ya kuhubiri na kufanya kazi ya Mungu, haijali huko mwanamke, haijali huko mwanaume. Sasa kwetu kusepake hiyo marigere zile ziko. Una comprendre? Nikabaki hapo, nikaendelea, nikaanza kuwa naingia makanisa za Marevei. Wakati mwingine naenda Sunday kwa makanisa za Marevei. Hiyo kanisa yenye kuambia ya Rema Kadutu, nilikuwa naenda huko pale, tunapata wakati ya kuhubiri, tunapata wakati ya kushuhudia, tunapata wakati ya kufanya kazi ya Mungu comme il faut. Na wakati sasa ikafika muda tukimbie juu tuende Uganda. Wakati tulipofika Uganda, nikasema sasa hapa nakwambia kisi nilipenda nifanye kazi ya uchungaji ndani ya nyumba yangu, watoto wakomae, wakishamaliza komaa ndakuwa free. Na kweli Mungu akanijalia, nilizala kila mwaka kila mwaka kila mwaka. Ikafika wakati yenye buzazi unakatika, sasa inabidi nifanye kazi ya Mungu wakomae. Ni kweli juu unaya kazi ya uchungaji ya kuchunga watoto sio jambo la kawaida.
Haiko rahisi, ndio.
Watoto 8 inafo yue education yabo, uye wanaishi aye, wanatembea aye, uwashaurie wane. Niko iko nja kanisa yangu ya kwanza, ndio nda kanisani mwangu, nyumbani mwangu.
Ndio.
Nahubiri asubuhi, tunahubiri usiku, watoto unawatrene kuhubiri, unawatrene kuomba, unawatrene kuimba, unawatrene kila kitu. Yani mimi njoo entraîneur wa nyumba yangu.
Na mchungaji naye alikuwa wapi?
Biblia naye alikuwa, lakini iko anafanya kazi.
Mm.
Unao wanaume hawana wasaa mingi na watoto, wanaenda kazini, wanarudi, wanachoka. Wewe una saa mingi na watoto. Ila ambao nasema, maana wakati nilipookoka nikasema mimi na nyumba yangu, utakaponipa mume baba, mimi na nyumba yangu tutakutumikia.
Eh.
Yaani mimi na uzao wa tumbo langu tutakutumikia. Na kwa kweli ile nilihakikisha niifanye tena kwa bidii.
Mm.
Nikawafundisha watoto kuishi maisha matakatifu, yale ambayo mimi niliishi wakati niko kijana.
Mm.
Nikawafundisha watoto kumwogopa Mungu, nikawafundisha watoto kujua kutafuta uso wa Mungu, nikawafundisha watoto kujua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao binafsi.
Mm. Ndio.
Hapana juu wamezaliwa ndani ya jamaa ya baba na mama ni wa Kristo, lakini wampokee Yesu sawa vile Bwana na Mwokozi wa maisha.
Mhm.
Nikamwambia watoto wangu, mnajua utaweza zaliwa huko na baba yako mama yako ni wa Kristo, lakini haikumaanishi wewe kwenda mbinguni, haikusaidia, haikufungulia milango ya kwenda mbinguni.
Mm. Ndio.
Yeye atakufungulia milango ya kwenda mbinguni ni kumjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako personal.
Mm. Ndio. Na mwokozi wa maisha yetu. Mm.
Utakapojua hiyo, mbinguni utaenda. Maana hapo utajua inabidi kuogopa dhambi, inabidi kuwa na mtafuta Mungu kwa bidii, unajua namna ya kufunga na kuomba, unajua namna ya kuweza kuepuka kila aina yote ya ubaya juu uende mbinguni.
Mm.
Yaani ile ilikuwa kazi, uchungaji wangu ilianzia nyumbani mwangu. Na wakati walipofika niveau fulani, tunafika sasa Uganda, pale njo nikaingia sasa kwenye shamba la Baba Jehova.
Mm. Wow.
Haleluya.
Wow. Mtazamaji, asante sana.
Yeah.
Naona watazamaji mnaendelea kutufuata kabisa. Asante Pastor Theo. Naona Pastor Theo anaendelea kuuliza maswali na hiyo maswali tutaijibu mchungaji, usijali. Tutaiuliza kwa sababu mahali ambapo tunafika sasa ni mahali ambapo tunaingia katika huduma. Kama vile ulivyosikia namna gani alivyofanya kazi zake Bukavu katika ile huduma, kama vile wengine wote mlivyookoka mlipitia katika hali ya uamsho na vingine.
Yeah. Uamsho kabisa.
Na mahali ambapo tunafikia sasa ni mahali ambapo tunaenda kufika Uganda, na namna gani sasa tunaenda mahali alipo, jinsi gani alivyopata uchungaji, na tujue zaidi nani aliyemuombea kuwa mchungaji naye.
Nilipata uchungaji namna gani?
So hilo swali linakuja, ndio kitu tunaenda kuzungumzia.
Amen.
Tumefika Uganda. So nataka kujua kwanza historia ya Uganda mbele atatujibia hilo swali. Ulifika Uganda?
Wakati nilipofika Uganda, mimi na nyumba yangu tunakimbia kama vile warefugee wanavyokimbia vita.
Ndio. Mm. Ndio.
Yeah.
Mm.
Sasa tulipofika Uganda hapo nikajikutana niko mu Uganda, sijui lugha, wanaongea Luganda, wanaongea Luzungu, yani English.
Mm. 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 Kiingereza.
Mimi nimekuja na Mabiswahili na Mafransi na Malingala.
Mm.
Nikaambia Mungu, hapa sasa itakuwaje?
Mm.
Lakini nikakumbuka neno moja katika Biblia inaniambia kwamba Joshua akasema mahali pote katika kitabu cha Joshua, mutakapoingia na kutia nyayo za miguu yenu hapo mahali hapo nimewapa.
Mm. Mm-hmm. Zenu. Mm-hmm. Mm.
Neno ile ikafika kwangu nikasema wow.
Mm.
Haya, watoto wangu, mnajua Mungu ametuleta Uganda sasa.
Mm. Mm.
Hatujui lugha, hatujui mtu, hatuna shangazi, hatuna baba, hatuna mama.
Mm. Mm.
Yani tuko mimi na mume wangu na watoto wangu.
Mm.
Mnaona watoto sasa hapa, mukubali, musikubali, Mungu ametupa Uganda.
Mm.
Maana ni neno la Mungu.
Mm.
Biblia inasema mahali mtatia miguu yenu, mahali hapo nimewapa.
Mm.
Yani nikaamini. Nilikuwa mtu wa imani sana.
Umefanya miaka ngapi Uganda?
Nilifanya miaka 10 Uganda.
Miaka 10 Uganda?
Niliingia 2002 na tumetoka 2012.
Wow. Wow. Wow.
Si 10 years hiyo.
Yep.
Yeah.
Hongera kabisa. Na pole sana.
Na katika maisha ya Uganda nimemwona Mungu mzima.
Ndio.
Yaani hapo sasa njo Mungu alikuja kunisafisha.
Mm.
Mm.
Yaani unajua or, banakwambia or kama haiyaingia ndani ya moto haiyakamilishwa.
Ya moto kuchemshwa ku. Mm-hmm.
Hapo nilipofika Uganda, mimi na nyumba yangu, nikaangalia yulu, nikaangalia chini, naangalia pembeni, ngambo na ngambo, sina mtu, lakini mbele nyuma sina, lakini naye Mungu ambaye iko juu, ambaye anaweza, ambaye neno lake halijawahi pita bure, ambaye neno lake ni kweli na amina.
Mbele nyuma hakuna. Mm. Mm. Amena. Amena. Amena.
Nikaamini kwamba Mungu amenipa Uganda na lazima niteke udongo na muji wa Uganda, maana niko heritier wa Uganda sasa.
Mm. Mm. Wow. Mm. Mm.
Kongo sitarudi tena mahali hapo, maana Mungu amenipa hapo.
Mm. Mm.
Yaani nilikuwa mtu wa imani tangu nilipompokea Yesu.
Mm.
Kitu Mungu amenipa imani.
Mm.
Nikajua hapa hatuna kitu, lakini tuko na tajiri ambaye ni tajiri wa matajiri, ni Yesu. Na yeye ndio aliruhusu mimi na uzao wangu yote munane nianguke pale.
Wow. Mm.
Jua nisingekufa muvita wakati nilipotoka Kiliba.
Hiyo kabisa.
Jua nisingekufa muvita wakati nilipotoka Bukavu.
Mm.
Jua nini wakati vita iliingia ya Kabila, tuko tunakimbia masasi, sikukufa.
Mm.
Ule Mungu aliyenitosha Afrika, Kongo kwetu na kunileta Uganda anaweza.
Mm. Mm.
Nikajua kama hapa sasa Mungu tunaenda kumuona miujiza na ishara zake, ile ambayo Biblia inasema kwamba usihangaike utakula nini kesho, maana mimi kesho ni yangu, wewe jikontakte na ile Baleke.
Mm. Mm.
Tulimuona Mungu mzima ndani ya mji wa Uganda.
Kabisa. Inaonekana.
Mungu amefungua milango, Mungu akanipa Uganda.
Mm. Mm.
Yaani sisi tulifika mahali nilikwambia, tulifika munyumba ya chambre moya.
Mm. Mm.
Mule mwakale ka chambre te kapata hapa, kai studio yako.
Mm. Mm.
Mimi natia pale matela buwili, mimi na bwanangu na watoto buloko buloko, ule mtoto mtatu wenu kwa kilo kilo.
Ndio.
Hapa mimi na mwanga bimanguo weturukia nayo, batoto wanalalaka tu pale migulu chini kusima, na kamata bikwembe yangu mujifunike funike juu bora tu bukuche.
Mm.
Yaani maisha yalikuwa mazito, lakini katika hayo maisha mazito nimemuona Mungu.
Kabisa. Wow.
Niona Mungu akitenda, yaani promese zote ambazo nilitabiriwa miaka katika mji wa Bukavu nimekia ziona Uganda, na mengi mengine niko nayaona hapa, lakini Uganda nimeyaona.
Mm. Wow.
Ile ambaye atakushughulikia pale hauna baba na mama, Mungu yeye atakuwa baba kwako.
Mm.
Nimemwona Mungu, niliona gesi tuliingia tuliingia ile unasikia kaseme or inaingia mumoto, inaingie na lungula na sasa natoka mle natoka iko piwa.
Ndio wakati kipindi ambacho umepitia kilikufanya kabisa uingie katika hali ya kuwa kama horo kabisa.
Ha. Tuliingia mkipindi kizito, yaani ya kuangalia Mungu, hapa hatuna mtu.
Yaani ni kama ile wakati wana wa Israeli walifika mbele ya bahari ya Shamu, kisha wakawa wakachanganyikia, tutavuka aje bahari?
Mbele ya bahari ya Shamu tutavukaje hapa?
Lakini kwa sababu Mungu ni Bwana wa majeshi akafanya kazi.
Akafungula barabara kwenye hakuna barabara. Hiyo nimemuona, hiyo maandiko yote niliyaishi.
Amena.
Na wakati nilikuwa niko napiga magoti, niko na mimina moyo kwa Bwana, ambia Baba, sasa hapa hakuna njia, tuko kwenye kibambazi, yaani hatuwezi rudia nyuma, lakini sasa hapa fungua tu barabara ili tupate kupita.
Mm. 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 Mm.
Na kweli Mungu amefungua.
Mm.
Nilimuona Mungu anatutosha mkashambrete kamoya kenye tuko mo batoto saba bafie bote na mie na bwanangu, na hakuna rido ya kutusepare.
Mm.
Ase hapa ndio fasi ya baba na mama, na hapa ndio fasi ya batoto.
Changamoto kubwa sana kabisa.
Comme tous les réfugiés qui se respectent.
Mm.
Changamoto ni ya muza, hapana ya ziaka Baleke.
Mm.
Mpaka nikasema no. Ndipo niliposoma maandiko.
Mm.
Kwanza kama nilinifuata Sunday kwenye live yangu, nikasema no, nikasoma kwenye kitabu cha Deux Rois 20, Wafalme wa Pili 20, nikasoma habari za Hezekia, namna gani alipoingia kwenye kibambazo, alipokuja kumwambia kama atakufa,
Mm. Mm. Wafalme wa Pili 20. Mm. Mm. Mm.
akamwambia Mungu kumbuka, siende kule kote.
Mm.
Nikaingia kwenye kibambazi Baleke, nikaambia Mungu, hapa nataka nikuone.
Mm. Mm.
Uganda ni kwako, Bukavu ni kwako, naangalia mabuilding ya manyumba zizuri zizuri zote ni zako, utajiri ni wako, kila kitu ni kyako, lakini mimi Sitabakia mwa situation ya kulala mkashambrete na batoto wote na mimi na wana yangu, nakatala hii maisha. Na mimi najua kama wewe ni tajiri, hizi nyumba zote ni zako wewe unazimiliki, na mie niko we wako.
Ndio.
Nataka nikuone ndani ya mji wa Uganda, ijulikane wewe uliruhusu mimi kuingia, mimi na jamaa yangu hapa. Niliingia mkibambazi mkwe kama hii, nililia machozi siku tatu, kufunga na kuomba, naambia Baba nataka nikuone. Machozi kuna mwaika kama vile sijue nini basi hata inge yala machozi. Nataka nikuone. Kumbuka. Nilianza kukumbusha Mungu maneno makubwa ambayo tuliyafanya tangu Kiliba, tangu Bukavu na sisi tunafika pale ili upate kufungua barabara kwenye hakuna.
Haleluya. Amen, amen kabisa.
Haleluya. Oh, natafuta enda tena mkipindi ya kuhubiri. Unashi wahubiri tunasema sana.
Ya, wahubiri kawaida yenu, kawaida yenu.
Uliza wengine swali. Yeah, ilifika wakati yenyewe huko ananiambia nikakuwa mchungaji je?
Ndio.
Mimi ni bibi ya mchungaji. Maana alikuwa tu tayari mchungaji tangu CEPAC, alikuwa aliwaelezea gisi wazee wa kanisa huko wanawaita ni wachungaji, na gisi tulifika sasa pale tuliendelea katika changamoto zetu, lakini katika changamoto tumemwona Mungu akifungua barabara.
Ndio.
Nilipomkumbusha Mungu, Mungu akafungua, akatutosha ndani ya rumu moya, akafungua kaleta watu walio mbali na karibu wakakuja kwetu. Benye sikuwazi.
Wakaja kuishi na nyinyi?
No, Mungu akatupa hao, wakatukamata, wakatupenda, wakawajali, wakatujali, wakasema oh, muko hapa mnatoka Kongo?
Okay. Oh, wakawachukua kuchukua gharama ya maisha na vingine vyote.
Ndio. Mungu akajitukuza. Tukatoka kwa ile vumbi ya tulikuwa tunaishi fasi wanaitwa Kevin na Nsambya. Kutoka pale tukaenda ishi Munyonyo. Iko sawa vile ni quartier residentiel, ndio kwenye wakubwa wote wanaishi huko Munyonyo. Mungu akanipa nyumba Uganda huko.
Ya hapo Uganda. Okay.
Mungu akafungua milango kwenye kuna milango, akafungua barabara kwenye kuna barabara. Baada ya changamoto, baada ya kupitishwa kwenye moto, Mungu akatupatia nyumba kubwa, chambre ine, salon, salle de bain na zamu kumulango anatuchungaka.
Wow. Wow.
Yaani ile nyingine historia mrefu, lakini natafuta kuambia Uganda nimemuona Mungu.
Ndio.
Na pale ndio nilihakikishwa kwamba kuja yetu Uganda ilikuwa mapenzi ya Mungu. Journey for Canada. Hapo hapo katika huko naniuliza ile swali ya kwanza, nikakuwa mchungaji je? Katika kazi ambayo tulienda kuifanya sitaingia ile madetails ziko za mingi.
Ndio.
Yaani Mungu akafungua milango akatupa mtu ambaye alitupenda, ni Muganda, baba mama hatuye Uganda, me iko na Kiswahili ka kidogo. Mungu akatupatia tu mtu anayua ka Kiswahili ka kidogo. Alitupatanisha na watu wengi, watajiri, wakubwa, wa director, wa manager, lakini huyo umoya akasema mie mtakuwa bangu. Akatubana, akatutosha kule kumavumbi, akatupeleka kwenda kuketisha na wafalme wa Munyonyo.
Wow. Sasa ni yeye ndio alikuwa anawalipia nyumba, yeye ndio alikuwa anafanya kila kitu chochote kenye mungehitaji, chakula na vingine vyote.
Yeye ndio akatukamata charge nyumba, akafanya charge ya chakula, charge manguo, kila kitu. Yaani tulipofika Munyonyo, Mungu yaani Mungu ashafungula sa barabara pale. Tukaingia tukaenda mu quartier residentiel, mu quartier ya batajiri. Tulikuwa shie peke tunjo bakongole. Yaani Mungu nimemuona. Kusema niseme habari ya ni vya mingi, lakini nikakuwaje mchungaji? Yaani nilipofika ndani ya hiyo kanisa ya huyo bishop ambaye aliyetupokea, bali tena nikakuwa tena free kama vile samaki majini kuhubiri.
Okay, ukaanza kuhudumu katika hilo kanisa sasa kama
Nikaanza hubiri sasa mwele kanisa, ile huduma yote ambayo ilikuwa inafichwa pale sasa ikafichuma, ikafunguliwa.
ikafichuka.
Yaani pale sasa Mungu akafungua sasa njia, yaani kuhubiri free, kuomba free, kufunga free. Tuka create prayer mountain yenye mie na jamaa yangu tukasema sasa unajua mwa Baganda tufanye prayer mountain yetu. Tukafungula prayer mountain. Mie tunatokaka kwetu tunaenda kwa ile veye, tunatoka pale saa 9 saa 10 ya usiku tunatembea na mgulu, bora tu tumuone Mungu. Nimemwona Bwana Uganda, nimemwona Bwana. Na hapo sasa ndio kwa Mungu alinitengenezea, akatengeneza. Kafika wakati ambayo ilikuwa mkutano mkubwa sana ya Uganda mzima, watu kutoka sehemu, watu walitoka makampi, watu walitoka mavijiji, watu walitoka mjini. Ilikuwa siku ya kuombea, mkutano mkubwa ya kuombea watumishi. Na hapo sasa nilishamaliza soma masomo yangu.
So ulisoma, ulipata nafasi ya kwenda kwenye shule.
Nilipata wakati ya Mungu akafungua milango, nikapata wakati ya kusoma masomo ya shule ya Biblia.
Ulienda shule ya Biblia mpaka kiwango gani?
Nilienda mpaka nilipata wanaita diploma. Nilipata diploma katika masomo ya Biblia wanaitwa leadership kama ya ministry.
Okay.
Sababu
Ministry, leadership and ministry tuseme.
ya ministries ya tukasoma hapo, tukasoma Biblia, tukamaliza, nikamaliza, na pale sasa siaitwa mchungaji, niko tu, lakini nasikia tu
So baada ya kumaliza kusoma ukabakia tu hivyo, hawakukuweka mchungaji.
wakati si niko nasoma tu, sikuwa na, ilikuwa ni Holy Spirit ndio alikuwa ananisukuma nijue tena zaidi, nisome Biblia sana, niingie deeply. Kumbe Mungu ananiprepare. Na pale sijui hata bia uchungaji mimi na kama ndabakilia kuhubiri, ndabakilia kufanya kazi zingine, lakini bia uchungaji havikukua. Kusema si ndakuwa mchungaji mu nchi ya watu mu Uganda ayetu. Hatuka ile sikuwa na utarajia mu maisha yangu. Lakini kwa Mungu alikuwa ashanipointe kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa. Mungu ametuchagua. Haleluya.
Amen.
Mungu anakuchaguaka walio wake.
Kabisa.
Na kama amekuchagua na alishakupointe, hata uende wapi, hata ujifiche namna gani, kutakuwa siku yenye Mungu ataku. Na pale sasa niko na maunabii chungu nzima zeni toka nazo kwetu Afrika, Kongo, chungu nzima za kunitabiria zina hesabu, za kunisimamisha katikati ya dunia ya watu wanaanza nitabiria pale, siseme mambo, yani nilikuya na niko na chungu nzima ya unabii. Donc prophecy zile zilikuwa kumie hazina hesabu, lakini unajiuliza hizi prophecy zitatimia lini? Wakati mwingine wanakutabiriaka unasema
So kwa kifupi ni kusema wakati ambapo ulitoka ulimaliza masomo, uliendelea kufanya kazi katika kanisa
niliendelea kufanya kanisa katika kanisa letu hapo, kama vile tu evangeliste, kama vile tu mtu kama vile mwinjilisti,
kama nani sasa? Oh, ulikuwa kama mwinjilisti tu, na ikakuja ikafika aje kwamba wakuwe ndio sasa?
niwe mchungaji. Njoo kwenye niko nakupeleka.
Okay, asante.
Njoo kwenye niko nakupeleka.
Sawa sawa.
Wakati walipofanya hiyo mkutano mkubwa, na pale mchungaji mume wangu ni mchungaji hapo kwenye kanisa hapo, yeye alikuwa anasimamia makanisa zote za vijijini, ni yeye alikuwa pastor administrator pale, na bishop wetu mkubwa. Yani ilikuwa ilitangazwa presque kuma television na kuma radio za vijijini kwamba kutakuwa mkutano mkubwa ambao watu wataombewa. Wakaambia makanisa iko sawa vile ilikuwa conference ya 3 jours.
Mega crusade same. Okay.
Yaani wakaambia makanisa zote, kila mwenye iko na mtumishi au watumishi ndani ya kanisa lao ambao hawayaombewaka hawayatiliwaka mafuta, tuko na mkutano ambao wataombea watumishi. Shi wote tukakuwa mobilize, watu wote tukakuwa mobilize. Juu ilifanyika kanisani mwetu.
Juu nilisikia Pastor Theo alisema kwamba mliombewa siku moja na yeye akiombewa kama evangelist.
Ndiyo tuliombewa siku moja, ndio siku naye kama evangeliste pale, mie niko evangeliste ya uchungaji siku hata, lakini mimi na yetu kama niko mtumishi.
Okay.
Yaani mwa ile community yetu kulikuwa hakujawahi kuwa pastor wa mwanamke.
Okay.
Tangu ile community yetu ile reach out wanaita reach out, ilikuwa haijawahi kuwa na pastor wa mwanamke. Bishop wetu bibi yake alikuwa tu mchungaji, sababu bibi ya mchungaji, me alikuwa haiko pastere, alikuwa iko tu pale bibi ya mchungaji. Mais à la grande surprise, comme Dieu m'a pointé since nilizaliwa, na kama nitaifanya kazi ya Mungu, na Mungu anaangaliaka ndani, alijua kama ndani mwangu na mbegu ambazo zinabidi zitoke na zizae matunda. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo mkutano ilikuwa watu hivi dunia. Baka batu kila bapastere kila makanisa katuma watu. Na waliotuombea walitoka Amerika, wengine walitoka Canada, wengine walitoka sijui wazungu kutoka ba bishop, ba archbishop kutoka sehemu za dunia.
Na watu sasa makanisa ikatuma watu wengi, kila mwenye yaombewaka evangeliste, kila mwenye yaombewaka uchungaji, kila mwenye yaombewaka buashas. Yani pale ilikuwa siku ya kuombea batu yote, kila mwenye anafanya kanisa mimi alikuwa yatiliwa mikono. Sasa wiko na waita watu walikuwa wako registre deja.
Yamaanisha kila kanisa lilituma watu wake kusudi wakuje waombewe hapo hiyo siku.
Lilituma watu wake wachungaji, benye walikuwa wayatiliwaka mikono, yani walikuwa wayapewaka abayatiliwaka ile mafuta ya huduma fulani.
Ndio.
Walikuwa wanaita batu iseri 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 iseri. Yani sasa kuwachungaji sasa wiko naita wachungaji wenyewe walikuwa wayatiliwa mafuta na ni wachungaji. Unaona kuna kwa wengine wachungaji akila wayatiliwa mafuta.
Ndio.
Hawa wayapaka hawa ya.
Hauja pakaliwa mafuta vitu kama.
Sasa wachungaji wote wako kule, wazungu, kusiba nani, mingi sana. Sasa biko naita wachungaji waende kule, beba taombea watu wanazana wachungaji shaba Na mimi nikasikia wanaita jina Esperance Safari Bahati. Esperance Safari, nikasema Bengine anambia Mkiganda mchara msumba wakuita. Nikasema mzee, antuka ilikuwa surprise.
Sa walikuita na hawakuwa wamekuambia kama watakuombea.
Hawakuniambia ka ilikuwa surprise moja yenyewe nasikia unajua ile surprise. Wala sikujua. Nilikuwa tunajua niko formé, ndawakilia ile evangeliste yangu, ndaendelea kufanya kazi yangu, bia buchungaji habikukua mumie hata kusema kama ile siku ndoweza kuwa parmi wenye baliitwa. Lakini ama grand surprise, yani ilikuwa zawadi, surprise zawadi. Nikaitwa. Nilikuwa mu watu, niko na niko nitafuta. Nikaenda huko.
Na wewe ulikuwa pale kwa ile mkutano pia?
Nilikuwa sisi ndio tuliorganize ile mkutano, si ni kanisa letu ndio tuliorganize ile mkutano, nakwambia, na ba pasteur na ba mitume na ba apotre na watu kutoka masehemu na sehemu dunia nzima walikuwa ndio walikuwa naombea watu.
Ndio.
Na mie nikaitwa parmi ba pasteur banamuke, mie ndio nilikuwa mwanamke mwenye niliombewa ile siku kama vile mchungaji mwanamke. Nikasema Yesu. Nikasikia mimi napumua, nikasema Mungu, hii nini hii? Hii surprise ya hivi. Nikakwenda ambia mume wangu, kwa nini surprise ya hivi tutanifanya? Jua na kuniambiaka hivi hizi habari. Sikujua. Yaani nilichagulwa, maana sasa walileta maliste ikaonekana sasa vile na mimi jina langu imeandikwa, yani nikachaguliwa. Nikakuwa parmi miaka ile huduma ile kanisa yetu iko pale na huduma ziko pale, hamu ya kuwa kama sema mwanamke mimi nilikuwa wa kwanza.
Wow, wewe ndio ukakuwa wa kwanza.
Na nikasikia sasa Bwana, hii sasa umefika. Yaani nikasikia sasa vile sasa ile huduma nilikuwa nasikia tangu niliopookoka inaingia sasa. Aha, tukamwangiwa mafuta, mafuta ikadiririka, nikaombewa, nikasikia kubarikiwa, nikasikia kufurahi, nikasikia tena level ingine ya yulu.
Wow. Wow.
Nilipotoka pale, baliombea wakina Wateo, walikuwa wa evangeliste, baliombea wakina Johnny Alice, walikuwa wa evangeliste, watu wengi sana wenye nilijua ni ba mingi sana, bachungaji ba mingi sana. Mais de toutes les façons, ilikuwa 2006 ndio siku nilipakwa mafuta ya uchungaji.
Mafuta kama mchungaji. Wow.
Yaani nikatoka muraya kuwa mchara msumba sasa vile bibi ya pasteur, bakaza sasa niita Pasteur Esperance.
Wow. Pastor.
Na mika shukuru Mungu sana. Sasa tangu hiyo siku ni kuombewa, Mungu akafungula maopportunite za ajabu. Nilianza itwa kwa makanisa za Waganda namna mwa ya ajabu. Watu walianza nialika, watu walianza nipangia masemina, wananipangia makrusede, nilikuwa naenda ubiri kila Sunday. Na wakati ninaenda ubiri na Sunday, mie na Bahati zimbele. Hapale hatuna motogari, nakamata mabodaboda sawa 5 6 7. Bauli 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 na mie nyuma yao. Tunaenda kukanisa kwa walituita, wanaimba, after kuimba mimi nahubiri.
Huo nahubiri.
Na Mungu alinitumia sana miraculously. Mungu aliponya watu, Alitenda ishara, watu walipona, watu walipokea ishara, watu ya masida walipona, watu ya makansere. Mungu akanitumia extraordinary yenye sijawahi uona. Na niona wakati nilikuwa nasimama madhabahuni, nilikuwa nasikia mafuta iko na miminika. Yaani ile mafuta ya kweli, nikasema kweli, kumbe kama mtu hayaombewa kuna kwa ingine anointing. Na wakati unaombewa kuna kwa ingine mafuta mapya ambayo inaingia.
Ndio, kwa sababu umenyoshewa mkono tayari, ndio.
Umenyoshewa mkono. Kwa kweli nimemwona Mungu. Na tangu hapo njo niliitwa Mama Pasteur Esperance. Nawaza mimi najibu kuswali yako vizuri.
Asante sana. Asante sana mama, nashukuru sana kwa swali hilo ambalo umejibu. Na kwa mtazamaji ambaye ulikuwa unatutazama ama ulikuwa ama uko unatutazama, ulikuwa unauliza swali na swali hilo limejibiwa kufuatana na jinsi ametuonesha kwamba aliwekewa mafuta, aliombewa kama mchungaji. Na nafikiri kwamba maswali mengine yatafuata, lakini mpaka pale saa hii tunasikia na tunaelewa kwa nini na when aliombewa kuwa mchungaji. Alisema kwamba aliombewa ilikuwa 2006 na huduma zote ambazo aliendelea kuzifanya mumezielewa. Na shahidi mwingine alikuwa ni Pastor Theo, kwa sababu naye alikuwa parmi mu watu ambao waliombewa. So kwa hivyo mama, baada ya kuombewa kuwa mchungaji ukaendelea kuhubiri na ukaendelea swali langu huwa ninapenda kuliuliza kwa sababu wanasema kwamba mtu hawezi kuwa mchungaji kama hana kanisa, kwamba wachungaji hawawezi kuwa watatu katika kanisa ama wanne katika kanisa. Lazima ukuwe na kundi lako ambalo unaliongoza. Sasa wewe ukaendelea kukaa chini ya ule mchungaji wa lile kanisa.
Yaani huyo mchungaji alikuwa bishop. Yaani ndaweza muita hapana bishop, ndaweza muita apotre.
Okay.
Juu yeye njo alizala na makanisa karibu 60 zilikuwa chini yake. Sasa ndani ya kanisa mule mwetu tulikuwa, wakati tulipofika tu Uganda na tunakaribishwa ndani ya hiyo kanisa, wakati alitukaribisha nikasema mwai kanisa jamais kutoka, tutaondoa miguu yetu humu mpaka siku tunatoka kwenda Canada.
Okay.
Kazi ya Mungu tutaifanyia humu, ndakuwa natoka mimi naenda kufanya kazi yoyote ile na mimi natokea humu. Sasa wakati nilipoombewa kwa mchungaji, niliitwa sana, nilitembea sana, lakini sasa mimi natoka, wachungaji wananitilia mikono, naenda fanya kazi ya Mungu, narudia nafanya tena kazi ya Mungu mule.
Unajua kuna kitu mimi kinakuwa kinanishangaza katika system ya uongozi. Wakati ambapo watu wanasema kwamba mchungaji, hilo swali mimi napenda kuliuliza sana. Watu wanasema kwamba mchungaji lazima,
Akwe na kanisa lake.
ambaye anaitwa mchungaji lazima kuwe na kundi ambalo analoliongoza. Na unakuta katika kanisa nyingi unakuta kwamba kuna wachungaji 7, wachungaji 6. Sasa mimi najiuliza swali, wale wachungaji wote wanafanya nini katika kanisa hilo? Katika vidole 5 vya katika huduma wana represent katika huduma 5, tunakuwa na mchungaji hapa na kazi yake inajulikana kama mchungaji.
5.
Sasa kwa nini huyu mchungaji pia akakaa katika kanisa lingine ambalo lina wachungaji wengine? Sasa yeye kama mchungaji anaongoza nini? Ama ana
Nafikiri hiyo swali iko nguvu, lakini inakuwaka kwa makanisa mingi ya kwetu ya Afrika. Ukiangalia mara mingi sana makanisa zetu za Afrika utakutana na wachungaji wako 4 5 na kuko wa evangeliste na nafikiri na mwale wachungaji sasa wote watano utakutana kuko mchungaji mkubwa, kuko representant au kuko
Mimi sikukate kauli mama yangu. Mimi nafikiria term yenyewe tunatumia ndio mbaya.
inawezekana.
Nafikiri unajua nyumbani, hata tuseme nyumbani watu wanakuwa, hata katika hii ulimwengu unakuta watu wanasema kuna ma elders.
Aha.
Kuombea mtu kama elders nafikiri ni ya muhimu zaidi kuliko kuita mtu mchungaji na hana kundi la kuchunga. Kwa sababu mimi ndakuuliza hili swali, eh? Leo kuna Hosanna Fellowship Church ambayo mko nayo hapa Winnipeg. Na hiyo kanisa mchungaji ni nani?
Mchungaji Bahati.
Bahati ni mchungaji. Na wewe ni nani pale kwa lile kanisa?
Na mimi niko assistant pastor wake.
Uko assistant pastor.
Asante kwa sababu umenijibu hilo swali vizuri, kwa sababu kama unasema uko assistant pastor wake naweza kubali, lakini ikiwa ungesema uko mchungaji na wewe ingeleta swali kidogo, kwa sababu wachungaji wawili hawawezi wakakaa katika kanisa. Sasa mimi kivyangu ningekusihi pia na wewe ufungue lako kanisa lenye utalichunga. Sasa Biblia inatuambia kwamba wachungaji wataulizwa kundi ambazo walizoziongoza. Sasa wewe utabeba kundi gani mbele za Mungu ambayo ulilolichunga?
Ya, swali nzuri sana, lakini nafikiri wachungaji wataulizwa kundi walilozibeba. Sasa makanisa zenyewe ziko na wachungaji wako na ambao mitume wako ndani, wa bishope wako ndani, wa arkibishope yeah.
Na ndio sababu katika huduma tano za ministry ambazo tuko nazo, nafikiri ikiwa tuna mchungaji ambaye ni umoja, tuna mwinjilisti ama wainjilisti, tuna wa mitume, tuna walimu na manabii na wa okay, vile viko zote hizo 5 minute ministries.
Mitume, manabii. First Ministries.
So ndio ningetaka kujua kwamba kwa sababu sio wewe peke yako, kanisa za mingi zinafanya hayo makosa.
Za mingi sana, surtout makanisa za Reveil
Kanisa nyingi zinafanya hayo makosa ya kusema kwamba mimi ni pastor, assistant pastor. Sasa mi najiuliza kwa nini usikue tu elder katika kanisa?
Kama vile mimi
Sababu ukiwa elder kanisani, muna mchungaji kama Pastor Deo Bahati ndio mchungaji wenu, sababu yeye ndiye ataulizwa lile kundi.
Bahati Mlimo.
Wewe ukiwa elder unakuwa katika bodi ya kanisa, lakini uko elder ambaye pia unahudumu na yeye na unamsaidia. Sababu mimi huwa ninakuwa na hilo swali, kwa nini watu unakuta kwamba mnakuwa wa pastors? Okay, unaweza niliwahi kuhost mchungaji Pastor Thomason, akawahi nikamuuliza hilo swali, akasema kwamba no, mtu anaweza kuwa mchungaji chini ya mchungaji mwingine, lakini ikiwa atakuwa na huduma, tuseme kama kuna wachungaji ambao wanasema mchungaji wa vijana, mchungaji wa wamama,
No, Youth pastor, mchungaji wa wamama
mchungaji wa, yani yule ambaye anaongoza kundi fulani ndani ya kanisa anaweza kuitwa mchungaji.
ndani ya kanisa. Yeah.
Na nikaona kwamba anaweza kuwa na reason yenye ilikuwa mzuri, kwa sababu inaonekana katika huduma ambayo tunakuwa nazo tukiwa wapasta wawili, ndio ile unakuta kwanza watu wanaanza kuuana, watu wanaanza kupanda masumu, sababu huyu anakuwa kama hana puissance wala hana power, sababu huyu ndio anakuwa juu.
Ni kweli. Ndio.
So ndio nakuta kwamba je pense ndio watu wanaanza kucreate maposte za kusema mimi ni archbishop, mimi ni bishop, mais zile maposition haziexistaki.
Archbishop, patriarch, mitume. Lakini sasa
Ukiangalia mu 5 ministry hatuna bishop, hatuna ba archbishop, hatuna ba patriarch ba nani, lakini tuko na ba mitume ambao mu 5 ministry zenye tulipewa na ndo zinapasha kutumika.
bale wote habiko iko yeah.
Me hizo zingine maposition zinakuya kuya. Hiyo yote ni kwa sababu katika kanisa unakuta kwamba hatutakuwa mapastere wawili. Sasa kuonesha difference lazima mmoja akuwe yulu, mwingine apande.
Inafaa wafanye ile mabyeo, mwingine akuwe chini, mwingine akuwe ya ile
Yani tuma position tunakuwa créer kusudi ya kuonesha me tunajua kanisa lina mchungaji mmoja.
ya na inawezekana ndani ya kanisa zetu za CEPAC njo maana walikamataka ile strategy.
Systeme
Wengine wote ni wa elder na wengine ni wazee, kuna mchungaji tu mmoja.
ni wa elders, wazee. Yes. Ndio.
Nafikiri kanisa yetu ya maSEPAC, kanisa yetu ya madini dini, madini yote iko na ile system.
Ndio. Ndio.
Ukiona madini za mingi wanakuwa na mchungaji huyu mmoja, na wengine wote ni wazee, ni wanini, ni wanini, walimu.
Mmoja kabisa. Walimu.
Lakini sasa makanisa ya Réveil, wakati ba Réveil zilifika, njo ni kwanza na njo revolution yenyewe ba Réveil walikamana fanyaka iko sababu ile revolution.
Nafikiri réveil ni kama revolution, naweza isema via ni kama opposition juu waliona kama kwa nini sisi hatuwezi kuwa mapastere, tulete na sibi yetu.
Na mimi naona na mimi hapo chwani hatuwezi kwa wachungaji yeah. Acha na shetu tulete vyetu.
Je pense.
Sasa wakati walipoleta vyabo vya kanisa ya maréveil, oh, debandade, chambardement total. Ah, na mimi ndio kwa pasteri. Mwingine huyu niko bishop, mwingine niko mtume. Unaona huyu aseme iko hivi. Unakutana ile ma titre yote mrefu mrefu ni kwa maréveil. Mais kwa kanisa zetu za madini haziko.
Wako tuna mchungaji huyu umoe, kama vile kanisa yangu ya CEPAC Kadutu tuko na mchungaji mmoja ni Pasteur Kabunga, lakini kuko ba superstar bake bebiko chini yake, nao ni wapastere walishaombewa upastere, biko wa evangeliste, lakini mupastere mkubwa anajulikana ni reverend, na wale wapastere wengine wako muli watoto nda ubiri kuma vijiji watoto
Même révérend haiexistake mu ministère tano.
haiko ile mabitu yote si ni vitu watu wana créer baleke kutafuta tu maposition
Révérend haiko, ni kutafuta maposition kusudi ionekane kwamba yuko juu ya mwingine.
aha ya mwingine.
Ya.
Oh, huyu ni representant, oh, huyu ni archbishop, maki archbishop wetu, kwa sababu ndio padri mkubwa, kisha wale wengine padri wadogo.
Ndio.
Hata Mkatoliki mko wale wa bishop, mko wale padri mkubwa, na kisha wale wengine wa padri biko, na wote wako makanisa moja. Sasa ile iko nguvu kuielewa bana Baleke, njo dunia ile.
Okay, naelewa na kuelewa. Sasa nitaka kuuliza hivi mama, wewe kwa sababu umetuambia jinsi uliweza kuombewa, ukapakaliwa mafuta na ukaanza kufanya huduma Uganda, kila kitu.
Yeah.
Na baada ya hapo mkakuja Canada, si ndio?
Ya baada ya hapo za mingi sana
After hizo huduma zenye ulifanya Uganda, mkakuja Canada.
ya
Na wakati mlifika Canada sasa kukawa aje? Uliendelea kusoma tena, kuongeza tena kuhusu kuongeza zaidi ile masomo yako ya upasta ama ile inatosha tayari?
Ile elimu niliyopata kule, hapana, niliona sione maana ya kusoma tena hapa, au sikupata opportunity ya kusoma hapa juu ilinibidi nikuwe na English, ilibidi ni perform na English juu masomo zote ni za English.
Okay.
Nakumbuka nilienda kuwahi kujiandikisha kwenye shule ya Biblia moya huku kwenye mume wangu alifanya masomo ya Biblia hapo, ikanibidi nikuwe na English yenye iko efficace. Yeah, wakati mwingine wakati nilikuwa nahubiri ma Uganda
Hakuna za Kifaransa zenyewe ungesoma iko shule za Kifaransa za Biblia?
za Kifaransa za Biblia sikuziona.
Kwani hakuna Wafaransa Canada wenyewe wanafanya mambo za Biblia?
Nafikiri tu kwa ni Montreal au Quebec.
Hapa ziko ni maybe au kutafuta saa zingine.
Akose sikutafuta na siku juu nilikuwa siisikia.
Hakuwezi kosa école biblique.
Wote walikuwa wanasoma masomo ya Biblia wanasoma Mwangle.
Okay.
Nikasema acha nisome sasa Kiingereza hapa. Nakumbuka nilienda ubiri kwa kanisa moja huko Andeoro ya Canada. Wakati walinikaribisha juu wale wazungu walikuwa wanajua kama niko mchungaji.
Ndio.
Na sasa wakati nilifika ilibidi wanialike, walialika mume wangu siku moja na mimi wakanialika siku nyingine. Sasa kule ikanibidi niite Baraka anze kuinterprete ya hubiri Kiswahili na hubiri, nikaviona Mungu, nikamwambia Baba, hasa hii mwingine nayo unanipa Baba, na nikasema unanipa imuji na lazima niuteke, kama vile umesema kwamba mahali ambapo tutatia miguu yenu mahali pale ni kwetu.
Ni kwetu. Ndio.
Nikakamata budongo ya Canada nikainua yulu nikaibariki, nikamwambia Baba, nafika sasa Canada, ile mji ambao ulikuwa tunangoya, ambao tuliomba, tulifunga, tulisononeka juu tufike ndani ya mji. Sasa Baba, udongo ya mji huu mimi naiutia mikononi mwako. Sasa tunakuja Canada na lazima tuteke Canada, mimi na nyumba yangu tukutumikie tena Canada.
Amen. Amen.
Sasa nataka unipe lugha. Ndio ilikuwa maombi yangu.
Wow.
Nikamwambia Baba, nataka unipe lugha. Sasa lugha itashuka mbinguni, inabidi nisome.
Inabidi usome kawaida.
Inabidi nisome.
Ndio. Ndio.
Yaani nikakuwa focus kwenye masomo ya Kiingereza, nikaanza soma masomo ya Kiingereza mpaka kwenye nilifika niveau yenyewe nasoma Français, nasoma Kiingereza, nasoma Français ya kawaida juu nipate job, na Anglais juu nikuwe capable nijiintegre mu system.
Uingie ujiintegre mu system pia. Ndio.
Wakati nilipata occasion ya kuhubiri mu anglais, wakati nilipata occasion ya kuongea na wapastere wa Kiingereza, nijue kisi ya kuweza kujitetea kwa ya. Na niko mtu wa watu bazungu bengi tuliwapokea Uganda. Hasa hapa leo nashukuru Mungu juu leo siwezi tena tafsiriwa tena kama nilikuwa natafsiriwa zamani.
Oh.
Ninaongea nabo tiko taki
Donc uko deja capable leo kuongea vizuri kabisa Kizungu.
kuongea vizuri, ndaweza omba, ndaweza uhubiri kidogo, hayakuwa kabisa ile ya kuhubiri sana, ile ya deeply deeply, lakini yenye niko nayo sasa pour le moment, je remercie le Dieu.
Asante sana.
Yeah.
Kazi mzuri.
Kazi mzuri kabisa.
Na mimi najua nayo itafika wakati yenye ndizo sasa ubiri mwangle, ndizo kuenda kumafasi Angleterre, ndizo enda sijui Amerika, ndizo sijui enda wapi,
Na unaweza kujitetea at least kidogo.
na chapa najitetea, naweza kuhubiri, na mimi naweza kuomba, naweza kusema, naweza, unaelewa? Yaani hapa ikakuwa sasa vile huduma inakuwa frene kidogo. Yaani wakati nifika hapa sasa huduma kwa frene, yaani kama mimi naenda kwa Waswahili au kwa kanisa zetu za Kikongomani, hapo ninahubiri Kiswahili bila shida.
Ndio.
Lakini sasa nafika kwa Waingereza ikaonekana siingie sana muhuduma ya kuhubiri sana juu ya lugha, ikakuwa sasa vile changamoto ya
Ndio, ya inakuwa ni changamoto, inaonekana kwamba ni changamoto tena ya. Mtazamaji ambaye unaendelea kufuata Winnipeg Swahili TV, ndio sababu tunasema ya kwamba ni mzuri kujua Kiswahili. Tunasikia mama mchungaji anasema kwamba akiwa anaingia kwenye Kiswahili anahubiri vizuri sana.
yeah.
So kuko siku tutakuwa na mada juu ya kuzungumza Kiswahili. Tunaandaa hiyo topic ili tuweze kuzungumzia kwa nini watu wengi hawataki kuongea Kiswahili. Kwa nini watu wengi hawataki lugha ya nyumbani, wanataka watu wanajifanya wa Faransa, wanajifanya Waingereza, wanajifanya sijui makabila gani, na Kiswahili ambayo ni lugha ambayo tunazungumza watu hawakifuati. Niko nataka kuambia kwamba tutakuwa na mada siku moja juu ya lugha, umuhimu gani wa kuongea lugha. Na tuko tunazungumza na mama mchungaji Mama Esperance Bahati ama Esperance Bahati Safari, maana ni mke wa mchungaji Pastor Bahati, na nataka kumuuliza swali lingine. Karibuni tutaenda kumaliza je pense. Mama, nataka nikuulize swali. Changamoto gani ambayo umewahi kupata wewe kutumika na mume wako kama wachungaji wawili katika kanisa moja?
Changamoto gani?
Kwa sababu nyinyi wawili ni wachungaji, na nataka kuuliza challenge gani ambayo umewahi kupata na katikati ya wewe na mume wako kutumika fasi moja kama wachungaji wawili, kwa sababu tayari umejua wewe pia ni mchungaji na yeye ni mchungaji na ni mume wako na wewe ni mke yake. Sasa nataka kuuliza wewe changamoto gani ambayo uliweza unaipitiaka katika hiyo huduma ya hivyo?
Yeah, asante sana kwa ulizo.
Asante.
Changamoto ambayo nimeipata ndani ya huduma ya kuitwa mchungaji chini ya mume wangu mchungaji ni hii.
Ndio.
Wakati mwingine kwenye kanisa letu kubwa, yeye anapewa opportunity ya kuhubiri, na yeye kom anajua Kiingereza sana, anahubiri bila wasiwasi.
Ndio. Okay. Ndio.
Lakini mimi wakati mwingine nasikia mimi nachochomea, nasema ingekuwa na mimi najua lugha kweli, kama na mimi ningetwanga injili na ningehubiri hapa kabisa.
Ungemtwanga hapa kabisa na ungepiga hapa kabisa.
Wakati mwingine unasikia message, uko na message, lakini unasema lugha inanitupa.
Ah, ya. Ya.
Ile ni changamoto kubwa ambayo nimeipata ndani ya huduma.
Inakutupa. Ni changamoto kubwa.
Lakini namshukuru Mungu sana, maana Mungu juu ni mwema, na Mungu yeye anaangaliaka, na Mungu yeye anaonaka ndani.
Ndio.
Yeye Mungu haiko wa malugha.
Ndio.
Mungu akatufungulia opportunity ya kufungua kanisa letu la African Ministries.
Oh. Asante. Hiyo ndio nafasi, hiyo ndio nafasi kabisa na wewe ulipata, eh? Yeah.
Oh, wakati hiyo tu tulifungua hiyo ministry, nikasema sasa baba, hapa nitatumika, maana hapa sasa yale ambayo yalikuwa yanajaa ndani ya moyo wangu itaitoa.
Na wewe ukasikia sasa hapa huduma sasa zikaanza kufanyika sasa. Ndio.
Na sasa nikaanza kuhubiri injili bila frais. Wakati mwingine yeye anahubiri, ananipanga na mimi nahubiri, wakati mwingine yeye anahubiri, wao naongoza vya vile. Nikasikia sasa niko free kuifanya kazi ya Mungu. Na sasa wakati tena corona nayo inakuya, tukasema sasa Bwana, tutabakia tu hivi, tutaenda mkanisa, inabidi tuanze huduma ya on live. Nikamwambia mume wangu, unajua mimi ambaye kitu ambacho Mungu ametia ndani mwangu haitabaki, inabidi tuimanifeste.
Ndio.
Hata wamekataa tusiingie makanisani, na nafikiri tuanze fanya huduma ya on live. Nikamwambia, tuanze. Na sasa tulianza sasa on live. Mume wangu akasema, ni kweli bwana, inabidi tusibakie tu hivi. Kama tuliitwa, hata bakia tujue siku gani corona itaisha, hatujue siku gani yenyewe hii mambo itamalizika juu turudie tena kanisani. Me tutahubiri on live. Tukafungula sasa on live. Sasa wakati tulifungula tena on live, Nikaona tena Mungu anafungula opportunity. Juu on live hautahubiri anglais, hautahubiri français. Ukihubiri français asante, ukihubiri anglais ni asante, lakini mimi nahubiri Swahili. Na mimi watu wengi wa Swahili wananifuata na wanabarikiwa.
Ndio. Ndio.
Maana naona ma feedback ya kuona kama tumebarikiwa, tunashukuru kwa ujumbe, tunasema asante.
Ndio.
Yaani nikasikia sasa tena I'm comfortable ku on live, nasikia tena niko bien juu sasa mimi nahubiriaka tena on live, mimi nasikia kabisa mimi natua vitu, yani niko mimi najaa, yani ujumbe zinajaa.
Yeah, na ndo sababu mi huwa kila mara ninasema kwamba kuna umuhimu wa kila kitu.
Yeah. Kuna umuhimu wa kila kitu.
Hakuna kitu kenye kiko mwe dunia hakina maana. So saa hii unajisikia uko comfortable ukiongea mkiswahili.
Tena mzuri sana.
Unahubiri vizuri kwa Kiswahili. Leo nikikuita kwa Winnipeg Swahili TV, peut-être hivi vyote venye uko naongea haungeviongea kwa Anglais, haungeongea kwa Francais vyote, lakini unapata nafasi ya kuweza kuongea.
Ndahubiri, ndaviongea mwanglais wapi? Sitaongelee ku français. Na ndio maana mimi nasema Mungu akubariki.
Asante sana mama, baraka zangu ninazipokea.
Akubariki sana kwa hii mawazo mazuri ambayo ulipata kufungula kipindi cha Winnipeg Swahili TV.
Ndio. Mi nafikiria watu wengi wanafikiria kwamba kwa sababu tumefungua Winnipeg Swahili TV inamaanisha kwamba hatujui Kiingereza, inamaanisha hatujui Kifaransa.
Inatubariki sana.
Wandugu, tunajua Kifaransa, tunajua Kiingereza, lakini tunapenda kuzungumza Kiswahili ili tuweze kuleta. Asante sana kwa yule ambaye anaendelea kutupatia likes zake na unaendelea kututumia love zako. Tunaongea Kifaransa, tunaongea Kiingereza. Haimaanishi kwamba hatujui Kiingereza wala hatujui Kifaransa. Tumekomaa katika nchi za Vifaransa, tumekomaa katika nchi za Uingereza.
Na za Kiingereza.
Mimi nimekaa miaka 13 Kenya nikiongea Kiingereza, nimesomea high school yangu Kenya, yamaanisha ninajua Kiingereza kidogo, hata kama siwezi jua ya sana, lakini ninajua Kifaransa pia. Nimesoma kwetu mpaka 6e des humanités, so inamaanisha ninajua pia.
Yaani unajua Kifaransa, unajua Kiingereza.
So kwa hivyo tunaongea Kiswahili, sio kusema kwamba hatujui, lakini tunataka tuongee lugha ya nyumbani ili kila mtu ajisikie kwamba yuko huru.
Lugha ya kwetu. Na wakati unaongea lugha ya Swahili unasikia uko free. Na kila Mswahili kila kwenye iko anasikia anapokea ujumbe.
Ndio. So kwa hivyo ndio sababu tulisema kwamba umuhimu wa Kiswahili upo pia.
Amen.
Na tunasikia mama mchungaji anasema kwamba yeye wakati anapata nafasi ya kuongea kwa Kiswahili anajisikia kwamba anaachilia vyote vile ambavyo viko ndani yake, na Roho wa Mungu pia anamjaa.
Nasikia bien. Nasikia Roho Mtakatifu anasema. Ya.
So tunashukuru sana mtazamaji kwa kututazama, na katikati ya changamoto zake ambazo anazoziongea alisema kwamba wakati mmoja mume wake anapohubiri anasikia kwamba naye kama angepata ile nafasi aweze kuhubiri anaweza kusikia vizuri zaidi, na kwa wazungu haswa.
Kwa wale wazungu.
Na usishangae siku moja tutaleta mzungu hapa akiongea Kiswahili, sababu wazungu wanaongea Kiswahili siku hizi.
Ndio.
Yeah, so na tukiitwa Winnipeg Swahili TV hatujamaanisha kwamba ukikuja unajua Kiingereza hauwezi ongea, utaongea. Utaongea, tutakufuata kwa sababu kuna wengi ambao watakufuata kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, lakini tutakuwa na wachache ambao hawatakujua, hawatakufuata, especially wale wanatoka katika nchi za Vifaransa na wenyewe hawajui Kiingereza.
Wengi sana.
So kwa hivyo hiyo ni changamoto pia ambayo tunaweza kupatana nayo, lakini Winnipeg Swahili TV tuko kabisa live, tunajaribu kurudisha watu wazoee lugha, kwa sababu kuna watu wengi hawawezi kufanya debate kwa Kiswahili na ni watu walizaliwa nyumbani hawawezi kuongea.
Mungu akubariki. Hawezi fanya debate hawezi ifanya, lakini sisi ambao tungali tunaifanya.
Yeah. So kwa hivyo ninataka kukuambia ya kwamba kuna changamoto kabisa. Hiyo ambayo amezungumzia katika huduma yake ni changamoto. Sasa mama, acha niulize, hatua gani umechukua kusema uweze kuua ama uweze kumaliza hiyo shida ya changamoto ya lugha?
Hiyo ya changamoto. Just kuameliore, kwa najitahidi kusikia lugha, kusoma vitabu, kufata ma TV, kwa masomo hatuendi tena. Wakati mwingine unapata opportunity ya kusema lugha unaisema tu. Juu tu changamoto ye inabidi tuiseme tena kwa bidii juu tuko ndani deja. Yaani kama vile nilikwambia Uganda, nilikuwa nahubiri katika lugha ya Luganda, ya Kiganda.
Oh, yeah.
Juu ilinibidi nijiintegre, na kwa kuwa integre dans une société inabidi ujue kwa lugha ya pale.
Ulijifunza Luganda. Ndio.
Nilijikaza kujua Luganda, na wakati nilikuwa naenda kufanya mikutano vijijini nilikuwa nahubiri mu Luganda.
Okay.
Wakati nilikuwa nafanya mikutano mjini nahubiri mu Luganda na kunakuwa mtafsiri. Na sasa hapa nako tungali mchangamoto, lakini najua wakati mwingine changamoto haitakuwa, maana wasichana wangu wanahubiri ni mu anglais. Jua wako souple na bichwa yao vingali vyepesi ya, lakini shie utaweza kuwa na kahaya unasema sema utasema broken English, lakini pamoja na ile nayo itaisha polepole, na itafika wakati ambao tutahubiri mu anglais a 100%.
Ndio. Na bado wangali na vichwa zao, wangali wadogo ya. Ndio.
Ya, tunajitahidi kujikaza kujua anglais wakati wowote, ili wakati mwingine unapofika unaonana na Mwingereza hivi face to face, ndamuhubiri na namwambia bien, namwambia how to receive Jesus Christ, how ndamwambia hivi hivi, lakini kusema sasa nisimame madhabahu hivi nianze kuhubiri iko nguvu, ingali na challenge
Ndio. Ndio. Jesus Christ. Iko nguvu. So inabidi ufanye mazoezi zaidi pia katika hali ya lugha.
ya tutafa pole pole, tutajua.
Ndio. Sasa nataka kuuliza, sijui kama mpaka pale tumefikia mahali ama unajisikia kwamba ushuhuda wako umeishia pale ama
Ah, wewe ndio sio unanipoze ma question. Ma question si kwako.
No, nataka nikupatie nafasi ili niweze kujua kama kuna mengi mazuri mengine unaweza penda watu wajue.
Ya, ambayo ndeza penda tu watu wajue juu ya lugha isikulimite.
Okay.
Lugha isitulimite kufanya kazi ya Mungu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unajua uko na lugha yako na Mungu, uko na ujumbe, uko na message, hata unaenda kuwaingereza kutoza kwa neema ya wewe kupata interpret.
Ndio. Ndio.
Yani Biblia inatuambia tufanye kazi ya Mungu wakati inaofaa na wakati isiyofaa.
Isiyofaa.
Surtout hii makati ya yetu ko
COVID-19.
COVID-19, watu wengi wako découragé, watu wengi wako désemparé, watu wengi wamevunjika moyo, watu wengi kazi zimeisha, watu wengi wameingia muma probleme na maprobleme za kila aina.
Ndio.
Tusichoke kuwaambia watu, kuwatia watu moyo na kuambia kwamba Yesu angali mzima na angali kwenye kiti cha enzi, angali anaponya, angali anabariki, angali anasaidia. Na wewe mwenyewe uko pale, mwenyewe uko na maproblemu, unaweza kusema wewe njoo uko kumwisho. Na tafuta kuambia kwamba Yesu angali kwenye kiti cha enzi.
Ndio.
Na wewe ambayo bado hujamjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Kristo angali anakupenda na wakati ingaliko ya kumpokea.
Ndio.
Na wewe ambaye uko na kiu na njaa kufanya kazi ya Mungu, usikwe limite. Ingia ku Facebook yako, live yayo hailipwi. Ingia live, ambia watu habari za Yesu, ambia watu habari za wokovu, ambia watu habari za ushuhuda wako, ambia watu jinsi namna gani inabidi kumpendeza, namna gani inabidi kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Yeah.
Mtazamaji ambaye natazama, nataka tuchukue dakika kama 2 tu ya ka break na tutarudia baadaye kwa kuweza kumalizia.
Asante.
Na ningependa nikuchezee tena huu wimbo wa Violence ambao ni wimbo wa wasichana wake, ambao kama ulisikia akisema kwamba wakati wote alikuwa anaenda kuhubiri walikuwa wanaimba mbele yake, na kweli hii ni timu kubwa.
Hata hapa wakati wote ninapohubiri ni hao wanaanza, kisha mimi napana ujumbe.
Wanaendelea pia kuimba na nyimbo zao ziko kwa YouTube. Nitakwenda kukuachia huu wimbo, ni educative song ambayo waliimba kuhusu violence, na hii wimbo ni wimbo mzuri sana, unaongelea violence na vitu mingi ambao wameziongea huko ndani ni vitu kuhusu Congo ama watu, mambo ya violence. So utasikia tu kwa dakika kidogo, kisha tutarudia just in 2 minutes. Asante sana mtazamaji ambaye anaendelea kututazama kutoka hapa Winnipeg Swahili TV, ambapo tulisema kwamba tunaendelea kuachilia kibao hicho ambayo ni kibao cha watoto wa Mama Pasteur Bahati ama Esperance. Utazifuata hizo nyimbo ziko kwa YouTube ambao walikuwa wanazungumzia kuhusu violence, na Ni waimbaji wazuri, wasichana wanaendelea kuimba vizuri. So tulikwambia kwamba tunaendelea kuzungumuza kuhusu mchungaji. Swali langu ambalo ninakuwa nalo ni la mwisho kwa mama mchungaji. Ninaendelea
Don't give up. Papa nalomba don't give up.
kumeendelea kupata kusema kwamba kuna nyimbo zingine like na Koyembe la Yesu pia iko hapo.
Nakoyembela Yesu.
Ni wimbo yenye iko kwenye YouTube ya The Bahatis.
Don't give up.
Yeah. Na Don't Give Up pia ni mojawapo ya nyimbo ambazo wamezirelease, na maybe siku moja nitawaalika kama watakuwa na nafasi, tuwaalike kwenye WINNIPEG SWAHILI TV watuambie, kwa sababu leo hatuongelei nyimbo zao.
Kabisa. Ndiyo kabisa.
Yeah. So nashukuru sana kwa wale ambao wanaendelea kuleta ma comment zao kusema kwamba wanafurahi sana kusikiza Kiswahili kwenye WINNIPEG SWAHILI TV. Tunashukuru sana kwa kazi nzuri. Ya, tunaona baraka zinakuja kwa mama kwa kuzaa. Wanasema kuzala ni kuzuri, ubarikiwe mama na kuzala batoto benye banajua Mungu na kipaji cha hivi.
Asante.
So hicho ni kipaji cha watoto ambao wanamjua Mungu. Kweli ni baraka sana kupata watoto ambao wanaweza kuambatana na wewe. Na kama vile mlivyoona, hizo ni nyimbo za wasichana wake ambao wanaendelea kuimba kabisa.
Amen. Amen.
Uende ku YouTube, andika The Bahatis, utapata kabisa hizo nyimbo, utaona vitu vizuri ambao wanavifanya. Basi swali langu ambalo ninaendelea kusema, swali langu kwa Mama Bahati tukiendelea kumalizia, Mama Esperance, ni kusema hivi: mama, sasa wewe ulisema kufatana na historia zako kweli inaonekana wewe ni mchungaji tayari. Sasa plani zako gani ambazo unazo kama mchungaji sasa? Una mipango gani ambayo unatarajia kupanga katika maisha ama katika huduma zako za uchungaji?
Amen.
Unatarajia kufungua kanisa lako na wewe ama unatarajia aje? Sasa waambia mtazamaji leo atusikie. Mimi ninasema nina swali za vizushi, maswali la vizushi. Yes.
Asante sana kwa swali.
Ndio.
Ya mimi kama vile unavyosema juu ya kufungula kanisa au niko na mpango gani kama vile mchungaji juu ya kufungula kanisa, mi sione mu vision yangu sione maana mimi nifungule kanisa na mume wangu tena iko na yake kanisa, kisha tena nitoke tena niende nifungule ingine kanisa mahali.
Ndio.
Biblia na maombi yangu tangu nilipookoka, tangu nilipomjua Yesu, tangu nilipokuamua kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wangu, nilisema ndani ya maisha yangu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Ndio.
Ikiwa Mungu ameniita katika uchungaji, sikatai. Yani nitoza enda fanya huduma ya uchungaji, nitoza alikwa mahali na mimi nenda fanya kazi ya Mungu kama vile mchungaji, nitoza enda ndoza ndani ya huduma, ndoza fanya huduma ya wakina mama ndani ya kanisa letu, ndoza kuwa mchungaji wa wamama, yani na forme wa mama how to kufanya kazi ya Mungu.
Ndio.
Unajua wamama wakati mwingine wamama wanakuwa na boga. Wamama wengi wako na boga ya kufanya kazi ya Mungu, wanasema kama kazi ya kufanya kazi ya Mungu ni ya wanaume tu. Haleluya.
Ndio.
Lakini mimi natafuta kuonesha wamama bemo kama wananifuata pale.
Ndio.
Mungu hakuita tu wanaume juu wafanye kazi ya Mungu. Mungu alikuita wewe kama vile mama, wewe na mimi. Na Biblia inasema kwamba haiko wanaume tu ndio watenda mbinguni au ndio watalipwa kwa kazi ya Mungu. No. Kila mtu atalipwa sawa sawa na kazi aliyoifanya hapa chini ya duniani. Kwa Mungu hakuna huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, huyu ni kijana, huyu ni fille, huyu ni garçon. No. Kila mtu atalipwa kufuatana na gisi alivyomtumikia Mungu. Na kupatia courage mama mwenzangu uko pale mwako naniangalia, tumfanyizie Mungu kazi sa vile mwenyewe uyaifanyaka. Wakati inayofaa Na wakati usiofaa.
Usiofaa. Ndio.
Maana tutakapoingia mbinguni hakutakuwa tena kazi tutaenda fanya kule mbinguni, tutaenda tu kulipwa kwa ile ambayo tulifanya hapa chini ya jua.
Kabisa.
Na mimi natafuta nikupatie wivu ya kazi ya Mungu. Kama ulikuwa tu kazi yako ni kuikala kunyumba, busutwa, ni kuma televizio, ni kufanya mabitu ya bina maana, ni kubakia mumaligala ya banamuke, ni kufanya vyenye havipendeze Mungu. Wakati njoo hii mama, mbele ya kumaliza ujumbe wangu au mbele ya kumaliza hii mission, mie kama vile mama mwenzako niliamua kumpokea Yesu bado ningali mtoto mdogo, yaani nilikuwa na 12 13 ans.
Ndio.
Niliongea kama mimi sikupata ile balaa mubaya au bahati mbaya ya kuingia ndani ya dhambi ya machafuko ile ambayo wasichana wanapita ndani, wanaingia mavantire, leo alale na huyu, kesho alale na huyu, leo aende lala nje, leo afanye hivi.
Ya wajene wanaingia ndani. Ndio.
Mie Mungu hakuruhusu ni haribu maisha yangu katika hali ya uchafu. Yaani Mungu amenichagua. Ndio maana nasema kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa, Mungu alinichagua mimi kwamba nitamfanyia kazi. Na Mungu akanipatia ushujaa. Yaani mimi ni shujaa. Nitakaposimama mbele ya dunia ya mikutano ya watu, sina boga. Yale ambayo Mungu ananipa na mimi naisema. Yaani niko parmi wale bakina ba mama baye watoto kusimama na kupigana na kutetea injili kwa bidii. Na maana natafuta kuambia mama uko pale. Tusiwagilie tu kusongea watoto mabyakula, mabugali, manini. Tusiwagilie tu pale kusema vyenye bina maana. Tusiwagilie tu pale kufanya maligala zenye hazina maana, bali tumfanzie Mungu kazi.
Amen.
Bado angali anapatikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unamfanyia Mungu kazi, siku moja utalipwa kwayo na utavala kurone, yani utavala taji ya kazi ulioifanya. Usijie sawa semie mama, mie mbona siye soma Biblia. Kama uanza soma Biblia, anza soma Biblia.
Amen.
Kamata muda we na Mungu. Kamata saa une heure avec Jésus. Bakia kwenye magoti, ambia Mungu nataka nifanye nini ndani ya maisha yangu.
Amen.
Mungu na mimi nataka nikufanyizie kazi, nipe huduma gani, nini nikufanyizie mimi kama vile mama. Kama ulikuwa uanza hata kuhudumia, kufanya huduma ya nyumbani mwako, anza saa hii kwa watoto wako. Haleluya.
Amen.
Mimi mwenzako nilianzia mu watoto yangu. Nilianzia kuhubiri ningali kijana, lakasa wakati Mungu amenipatia uzao, nikaanza kwa nawahudumia kanisa ya nyumbani. Asubuhi tunalamuka senkere, tunaanza omba. Magharibi mbele ya kulala napanga watoto, leo ndio utahubiri, leo ndio utaongoza, leo ndio utaongoza ibada ya siku fulani. Kila mtoto unaanza kumprepare. Lakini huku kwetu likiaka batoto walisema kila tu ni matelefone, telefone, telefone. Hatukwete tena wakati ya kuikala na watoto yetu juu tuwahudumie au juu tuwaambie kweli au juu tuwaambie maneno ya Mungu.
Ndio.
Lakini mama yangu, dada yangu mwenyewe unanifuata pale, wakati ya kufanyia Mungu kazi, fanyia kwa kazi. Biblia inasema tuanzie Yerusalemu.
Ndio.
Yerusalemu yaani ni nyumba yako.
Ni nyumba ya mtu.
Usijali watoto wangali wadogo, bangali wa miaka 5, 6, 7, 8, 9, 10, wa pale ndio uanzie. Kama ulikuwa hujawahi anza, anzia pale. Sisi wengine kama leo watoto wetu wanamwimbia Mungu, wanamhudumia Mungu, wako na woga wa Mungu, hautawasikia mu maistware, hautawasikia mu mambo mabaya mabaya, ni juu walipata misingi ya neno la Mungu. Haleluya. We mama, we njo pastere wa nyumba yako kwanza.
Amen.
Mbele onde pastere ngambo ingine aende kuhubiri watu wengine, anza hubiri nyumba yako, watoto wako.
Amen.
Organize nyumba yako, wafundishe kuomba, wafundishe kufunga, wafundishe kusoma neno la Mungu, wapatie timetable. Leo ni siku ya Bible study ya munyumba. Yaani na mwenye atashare ni mtu fulani. Wewe jitayarishe, siku fulani wewe utahubiri. Nilikuwa na tableau, yeye nilikuwa natia kila mtu alikuwa na siku yake. Leo ni siku ya fulani, siku ya fulani, siku ya fulani, di lundi mpaka vendredi. Na Sunday unasukuma watoto nyumba tumeenda kanisani. Bakakomala na neno la Mungu, bakakomala na boga ya Mungu. Unaanza bambia watoto maneno, wangali watoto wadogo, banambia hii ni zambi. Hii nikifanya hivi nafanya makosa. Hii nikienda hivi nafanya makosa. Hii nikisema hivi nafanya makosa. Weye mama, kuwa pastere wa nyumba yako. Baada ya hapo unajua kama Ukishafikisha watoto wako hata kuwaingiza hata mfalme wa mbinguni, uko na taji kubwa mbele ya Mungu. Haleluya.
Amena.
Baada ya pale, wahubiri watu wengine, wahubiri wenzako wa mama, wahubiri marafiki zako, wahubiri wa ndugu zako, wahubiri manake, yani Biblia inasema kwamba tutaenda ulimwengu wote mzima kuwatangazia watu Injili, na kila atakayekubali na kubatizwa umubatize, na unafanya kazi, unatoka unaenda. Utasema mimi nafanya kazi ya Mungu wapi? Mimi siwe hubiri, mimi siwe. Anza soma Biblia, anza ubiri, anza ubiri hata mwenzako mmuko naye, rafiki yako, ndugu yako, mshangazi yako, baba yako, ndugu yako mwenye uko karibu yako. Mie niliparvenir kuhubiri ndugu zangu wote na wakampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wao. Washangazi zangu, wayomba yangu, nilikuwa nafanya kila mtu mimi namuona, simwachie hewa. Yaani kuhubiri ilikuwa ndani ya minofu na mpaka leo ndani ya mifupa. Nikikuona tu dakika mbili mimi napaswa kuachia neno la Mungu. Bwana Yesu anakupenda na iko na plan merveilleux juu yako. Inabidi ufanye hivi, inabidi utembee hivi, inabidi ufanye hivi. Na ile ndio mapenzi ya Mungu. Ile ambayo tulifanya hapa chini ya jua, najua tutalipwa nayo mbinguni.
Ndio.
Ndio maana nakushauria mama yangu, muona nifuata pale, nakushauria dada yangu, muona nifuata pale. Usijione asijui niko mama, mimi sifai, mimi sistahili, sipashe ubiri. No. Biblia haiko tu ya wanaume au Injili haiko juu ya wanaume, iko kwetu sie wanawake na wanaume. Tuende ulimwengu wote tuwatangazie watu habari njema. Aaminie na kuokoka atakubaliwa, na kupitia ile mbegu ulipanda mbinguni utalipwa kwayo.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Baba mama, msijidharau au msijitie nyuma. Yesu alifia wa mama na wa baba, na benye alifiaka ba kwanza beba aliyuaka habari ya kufa na kufa kwake ni banamuke. Haleluya.
Amena.
Wakati ninaposoma habari ya wanawake, wa kwanza mwenye aliona habari ya kufa kwa Yesu, mwenye alikia kutangaza habari ya kufufuka kwa Yesu alikuwa mwanamke. Wa kwanza mwenye, yaani banamuke walifanya vitu vikubwa vinene vya ajabu, akina Debora walipigana mavita juu nchi, yaani banamuke walifanya vitu vikubwa vikubwa ndani ya Biblia, wakina Lydia, wakina Abigail, wakina wengi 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 sana walifanya kazi ya Mungu na ni wanawake.
Amena.
Na unaposoma Biblia inakutia moyo. Kuwa na wakati ya kusoma Biblia mama, kuwa na wakati ya kusoma Biblia dada, kuwa na wakati ya kusoma Biblia na yeye kuko baba mwenyewe ananifuata pale. Kuwa na wakati ya kusoma Biblia, usijidharau na usijiseme aseme hapana, time ya Biblia tena tukwe nayo ni Facebook, ni WhatsApp, ni wa nini, ni Instagram.
Ndio.
Time ya Mungu, kutakuwa wakati ambayo Mungu atakuuliza ulifanya nini ulimwenguni. Biblia itakwambia ulihubiri, uliomba, uliombea kanisa. Na shie wa mama tena, Mungu ametupatia kibali na kipawa ya kuomba. Wakati unapokuwa mama mchungaji, wakati unakuwa bibi ya mchungaji, wakati unakuwa bibi ya evangeliste, kazi yako ni kupiga magoti ili uombe huduma ya Bwanako iendelee. Kazi yetu ni kupiga magoti ili kanisa la Mungu likue na kukomaa.
Amen.
Njoo ambayo mengine Mungu alituitia kwayo. Mama bibi ya pasteur, Mama Katerina bibi ya evangeliste Baleke, jua kukaa nyuma ya bwana yako kuomba.
Sema mama.
Ile magoti yako unapoomba inamsaidia wakati anaposimama mbele ya watu, mafuta ile ambayo ulimwombea inaonekana kupitia bwana yako. Wanasema derrière un grand homme de Dieu, il y a une femme de Dieu derrière.
Amen, amen.
Haleluya. Yani mbele ya mwanamke, mwanaume au mhubiri, mchungaji, pastere, bishop, archbishop akisimama kwa madhabahu, wanaangalia bibi yake. Maana bibi anasimama naye katika huduma. Maana huduma ambao Bwana yeye pekee anafanyaka bila mwanamke kumsupport, bila mwanamke kuwa nyuma yake, ile huduma haiendelee yake.
Amen. Amena. Amen.
Haleluya. Ndio maana nakutia moyo mama bibi ya pastere, nakutia moyo mama bibi ya evangeliste, nakutia moyo mama bibi ya mwimbaji, nakutia moyo mama ambaye bwanako ni pastere.
Amen.
Simama Nyuma ya bwana yako na miguu yako miwili. Utakaposimama utajua gisi ya kuomba juu ya huduma yake, utajua gisi ya kufunga juu ya huduma yake, utajua gisi ya kumuongoza. Wakati mwingine wa wanaume wetu, wa bwana yetu sasa kwa wana dévier au wanaenda kinyume au wanahubiri yenyewe havikustahili pale kwa madhabahu, wewe uko pale mama kumcorriger na kumwambia papa, ulihubiri ndio leo, lakini kufa sema ulikosea, kufa sema wewe ulisema ulikotola, kufa il fallait useme hivi, il fallait usimame hivi, il fallait ukamate hivi.
Amen.
Njo mimi nafanyaka.
Nafikiri no mama, nafikiri nitakukata kidogo pale ambapo unasema kwamba anapasha kufanya hivi, si lazima kwanza akuwe anasoma neno la Mungu, kwa sababu huwezi kukosoa mtu kama hauna neno la Mungu.
C'est ça, kama hauna neno la Mungu, na njo na ulielewe.
Lazima kwanza ulielewe. Unajua wanasema, nakumbuka wakati tulikuwa tunaenda katika vyumba vya maombi, walikuwa wanatuambia kukua katika singa moja. Wakati hamko katika singa moja, ni ngumu kusema uweze kumkosoa, kwa sababu ye mwenyewe hajakuwa na muda wa kusoma lile neno la Mungu.
C'est ça. Na njo na mimi nakushauria mama, nakushauria dada, nakushauria baba, nyie ambayo muko pale, musome Biblia. Wakati unaposoma Biblia, Biblia inasema kwamba tuwe kama vile les chrétiens de Bérée. Walikuwa wanasikia maneno ya Mungu. Wanapokuwa wanasikia maneno ya Mungu wanarudia, wanaenda angalia ile Biblia alituhubiri, ile verse wa Kristo wa Beroa.
Ndio. Wakristo wa Berea.
Est-ce que ile alituhubiria? Acha nianze vitafuta. So unafika kunyumba unaanza kubisoma. Kama unasoma Biblia na kama unajua neno la Mungu, utajua kisa kupatia ya kukosoa mume wako.
Ndio.
Au utamwambia bwana, pale ulisema lakini Biblia inasema hivi, ungesema hivi, ungesema hivi. Juu uko na neno la Mungu. Kama una neno la Mungu utamwambia nini? Ndio maana mimi nakupatia shauri, mama mwenzangu, dada mwenzangu, mama mbuguma, sa vile mie mwenye tunafanya kazi ya Mungu, tusome Biblia sana na tukue waombaji sana. Tena wakati unapokuwa mwanamke muombaji, Mungu anakufunulia mengine.
Ndio.
Wakati Mungu anakufunulia, inakusaidia na kusaidia nyumba yako, mume wako au watoto wako. Maana wanapofanya huduma, kama shie wanawake hatuwasaidie, ile huduma itakuwa haiende fasi. Shie njo ba cerveau moteur, yaani hao wanasimama mbele na shie tuko nyuma, tuko tunasukuma moto, tuko tunasukuma moto, tuko tunasukuma moto. Moto yetu ni maombi. Haleluya.
Amen.
Usivunjike moyo mama, usijiachilie. Anzia kwanza kazi ya Mungu au huduma yako nyumbani. Mimi mwenzako nilianziaka nyumbani. Na wakati nimaliza kufanya huduma, watoto wanakomala, wako na neno la Mungu, wako na unawatia kutudrwa. Unaanza sasa fanya kazi ya uchungaji. Ile kazi ya uchungaji sitasema kama aseme juu niko mchungaji maana yake sipashe kuombea tena bwana wangu, sipashe mkoso. Nabakia tu nyuma yake sasa vile mwanamke kumuombea ili kazi ya Mungu iendelee mbele na kumpatia mashauri ya kuangalia namna gani tutaendelesha hii kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama ni mpango wa maombi mkamate pamoja. Kama ni wanaume wanakuwa bafaible sana mkuomba, mkufunga, lakini weye kupitia ile maombi yako itatuma bwana wako anasimama na mnaendelesha kazi ya Mungu. Bwana awabariki.
Asante sana, nashukuru sana mama yangu kwa haya mawaidha na kuhimiza wa mama.
Yeah. Amen.
Na mimi nikitaka kusema hivi ya kwamba kweli mwanamke, Biblia inasema mwanamke alikuwa na utukufu mwingi sana. Wakati dunia hii ilipoumbwa, mwanamke alikuwa na utukufu mwingi sana, na mwanamke akaja akaupoteza.
Kabisa.
Ndio sababu nataka nikuambie hivi, on Saturday usikose kutufuata, ambapo tutakuwa na mchungaji Pastor John kuhusu tena hiyo debate ya tunda gani alilolikula Adamu na Eva. So kwa hivyo nataka kusema hivi, ndugu yangu ambaye anayetufuata kutoka hapa Winnipeg Swahili TV, kama vile nilivyosema kwamba lazima Kiswahili kitukuke, lazima Kiswahili kiende mbele.
Kiende mbele, kisonge mbele sana.
So hatujakataa ikiwa ukiongea Kiingereza hauwezi kuja tukaongea na wewe, tutaongea na wewe kwa sababu pia sisi tunajua Kiingereza, pia sisi tunajua Kifaransa. So sio kumaanisha kwa tunaongea Kiswahili yamaanisha hatujui Kiswahili. Tunajua Kiswahili, bali tunataka Kiswahili chetu kiende mbele hapa Ulaya ambapo tupo, hapa Kanada ambapo tupo, tunataka hapa Winnipeg, tunataka Kiswahili chetu kitukuke mbele. Kumbuka nataka kuambia kwamba kila tarehe 22 ya mwezi wa 6 ni siku ya Kiswahili Canada mzima kucelebrate. So ikiwa wewe haujui tayari, nataka nikufahamishe vile. So kwa wale ambao wanaishi Vancouver wameshaanza kuijua. Very soon maybe itakuja Winnipeg na pahali pengine. So nataka kuambia kwamba usiweze kujiacha nyuma. Tumefurahi sana kuwa na mama katika studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Sisi tunaendelea kuwaletea vipindi vizuri. Nilisema ya kwamba karibuni tutakuwa na kipindi cha afya, kipindi ambacho kitakuwa kinazungumzia afya, yaani tutakuwa na matibabu ya magonjwa mbalimbali ambayo tutakuwa na watu ambao watakuwa wakikuja kutoa shuhuda zao ya magonjwa ambao walipona. So karibuni tutakuwa na hicho kipindi. Acha Mungu aendelee kukubariki. Tulisema ya kwamba sisi Winnipeg Swahili TV tunakuja polepole na Mungu anatubariki kwa njia nyingine ili tuweze kuwafikia watu. Na washukuru watu wa Winnipeg wote ambao mnaendelea kutufuata. Nashukuru watu wa Australia wote, naona wakina dada Magi na wengine ambao wako Australia. Pia nashukuru, naona mke wa boss Mwinja pia kutoka Brandon pia wanaendelea kutufuata, tunashukuru sana. Naona watu wengi, naona Apotre Jerome Ludovic pia anaendelea kutufuata. Asante sana kwa kazi mzuri pia anaendelea kufanya kwenye True World TV. Lazima tuinue mji huu wa Winnipeg kupitia media ambazo tunaendelea kuzifanya. Basi naendelea kusema asante kwa nyinyi wote, na kama vile tulivyosema leo Thursday tunakuwa na kipindi cha mchungaji na ushuhuda, na tumaini next Thursday tutakuwa pia na mchungaji mwingine ndani ya nyumba ambaye tutakuwa tuko naye katika nyumba hii ya studio zetu za Winnipeg. So ikiwa wewe ni mchungaji na unahitaji kwamba tunaweza kuwa na ushuhuda wako kwenye Winnipeg Swahili TV, usikose kutuandikia, usikose kutupigia. Tupigie simu yetu kwenye 204 869 44 06 204 8694 460, utatupata pale. Na endelea kutupigia simu ikiwa unahitaji tuweze kukuhost wala tuweze kukua na wewe kwenye Winnipeg Swahili TV. Basi langu nitasema asante na nitakushukuru kwa yote ambayo unaendelea kufanya. Vile vile kimbia kwenye YouTube, ingia kwenye YouTube zetu, kwenye channel yetu ya YouTube, account yetu ya YouTube ambaye ni Winnipeg Swahili TV. Enda pale subscribe ili wakati wote ambapo tutakuwa tunafanya video utakuwa unazipata, na pia kwa page yetu ya Winnipeg Swahili TV kwenye Facebook utatupata pale. Endelea kusend request, send friend request, tutazichukua ili uweze kuwa napata zile information zetu ambazo ama hivi vyote ambavyo tunavyoviongea utapata pale channel tofauti, topic tofauti ambazo tunaendelea kuziongelea. Basi nawashukuru wapendwa, nawashukuru wapendwa wangu, wajoli wa Mungu, wa beautiful people, nice people, sijui ninaweza kuwa qualify katika njia gani, ambao mnaendelea kuchukua mida yenu kutufuata, chukua time. Namshukuru mchungaji Pastor Theo pia kwa kuendelea kutufuata, kuendelea kuwa pamoja na sisi. Basi Mungu awabariki.
Mchungaji my King Bahati,
Na shukuru pia okay.
my King Pastor Bahati.
Pia salamu kubwa sana zinatoka kwa mama kwenda kwa mfalme wake, anamuita mfalme King Bahati.
Yeah.
Asante sana King Bahati. Pia Deo Bahati mchungaji, pia kuna salamu zimekuja kwako kutoka kwa mke wako, tunakufurahia sana,
Na kwa my prince Olivier Bahati na mke wake the beautiful lady Noeli Mulimbwa, na kwa watoto wangu wote the Bahatis, Mungu awabariki.
asante. Ndio.
Umetuburudisha sana katika nyimbo, tumebarikiwa.
Ndio. Ndio.
Na kwa mpendwa wangu Angel Kalonda hapo Amerika, na kwa mpendwa wangu Tatiana hapo Amerika, kwa mpendwa wangu Mama Chance, Mama Da Chance Sylvie hapo Amerika, na kwa mpendwa wangu Mama Mami Sabiti, nimekuona, Mungu akubariki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa wote ambao wametufata kwa hii programu yetu, kwa kweli Mungu awabariki sana. Mama Skola, Mungu akubariki.
Mama Angelique Katotoka, Tina Katotoka, Therese Mbalala, nani nyote ambao umetufata, Mungu awabariki sana sana. Tina, Mungu akubariki mahali pote mupo. Rosette, Mungu akubariki kutoka Uganda, Kiamuhangi. Mungu akubariki Mariana Ilunga, Mungu akubariki sana masheri.
Ndio.
Mungu akubariki sana Darashel Mafi, bibi ya mzungu, Mungu akubariki sana. Akubariki Da Fatuma Vyarase, akubariki Papa Teo Kapinga. Mungu awabariki nyote, Mungu awabariki sana. My in-law Luvodike Jerome mwenye True Love TV, Mungu akubariki sana kututia moyo. Mungu awabariki nyote, atume fime sheri du monde. Wewe iko natufuata sai. Mama Janine Wabiwa mahali upo hapo Australia, Mungu akubariki sana masheri, ubarikiwe sana, mubarikiwe sana, mko wengi sana. Daviki, mubarikiwe sana na Mungu wa mbinguni awabariki.
Asante sana, asante sana.
Amena.
Amen, amen. Asante sana kwa kuweza,
Neli, Neli, Neli.
asante sana kwa baraka hizo ambazo tumezipata. Acha nishukuru na mimi kwa Mungu. Ninaendelea pia kuziacha kwa salamu za ajabu kwa mke wangu pia Mama Catherine na watoto wangu wote, kuanzia wote jinsi wapo.
Mama Katerina, wow. Kabisa.
Sitawataja wote, lakini kwa watoto wangu wote, kwa mama yangu pia na wandugu zote, baba yangu na wengine wote, jamii langu lote pia nawaachia salamu za baraka kwa siku ya leo, kwa usiku wa leo, na wandugu wote ambao mnatufuata. Sitawataja kwa sababu mko wengi sana ambao mnaendelea kutusapoti Winnipeg Swahili TV. Na washukuru kabisa, baraka nyingi sana kabisa. Sijui nitasema nini.
Kwa ndugu Bwindi na Kiinga hapo Amerika,
Basi asante sana.
Daniele, yeah.
Basi ninawashukuru kabisa na nasema asante kwa nyinyi wote na Mungu awabariki. Basi tutakwenda kufunga kwa maombi, na baada ya maombi nitakuachia tena wimbo mfupi wa The Bahatis kwa kumaliza hiki kipindi.
Asante sana.
Leo ni siku ya The Bahatis kwa sababu tuna mama, tuna source ya The Bahatis, so lazima The Bahatis watapiga. Basi karibu tufungie tena kwa maombi.
Asante, asante sana.
Mimi nawaachia mfanye kazi. Asante.
Asante, Mungu akubariki.
Ndio, nashukuru mama.
Mbele ya kuomba, acha nipane shukurani zangu kabisa kwako ndugu Baleke Solomon.
Ndio. Ndio.
Kila siku napoingia hapa nasikia kumbariki Mungu kukupitia, na asante kusikiliza sauti ya Mungu. Na mimi nabariki mke wako Catherine ambaye anakubali ufanye hii kazi, sio jambo la kawaida.
Ndio.
Unayo wakati mwingine wa mama wanazuia huduma isiendelee. Ndio maana nilikwambia kwamba lazima wamama tuokoke na tukue na mzigo wa kazi ya Mungu.
Ni ukweli. Ndio.
Wakati mwingine wamama wanakuwa changamoto ya wababa kuendelea katika huduma.
Ndio.
Hata kusema hey, jua nini weye hii kazi hey, hauipate hapo, najua kama haupate lolote. Lakini wanawake wengine watakwambia jua nini unafanya hii yote, jua nini uko unauza hii mapare mkubwa mkubwa sasa iko humu, tuweze kuifanya hapo hivi, tuweze kufanya. Lakini acha tumubariki Mama Catherine kuona amekuwa nyuma yako na amekusapoti ili upate kuendelea katika huduma hii.
Ndio. Ndio.
Na mimi nabariki watoto wote wakina watoto yako wakina Rosi na wandugu Dorcas Magufuli, watoto wote kwa jumla, nao wote ninawabariki.
Kina Rosi, Dorcas, wanani. Ndio.
Na mimi nashukuru sana tena sana wakati wowote unaponiita ndani ya hii platform yako, nasikia niko huru na nasikia kumbariki Mungu.
Ndio. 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 Amen.
Na wakati wowote utakapokuwa na jambo lolote, mafundisho ya wamama tuko tayari, kama ni kuhusu maombi, kama ni kuhusu kupiga, kama ni kuhusu usafi, kama ni kuhusu mashauri yoyote ile, we are there.
Ndio. Ndio. Lazima tunakuja, ndio. Ndio. Kabisa.
Yeah, na hatutaacha wala kuchoka kuifanya kazi ya Mungu.
Ndio.
Maana Biblia inatuambia kwamba tufanye kazi ya Mungu wakati inaofaa na wakati isiyofaa.
Ndio, na wakati usiofaa.
Wakati wote utakuwa na jambo lolote ili mimi nikuje ni intervenir, I'm ready.
Yes. Ndio.
Yeah, na Mungu wa mbinguni abariki na akubariki na kuongezee mapato.
Ndio.
Kesho hii studio ikuwe kubwa tena sana, na Mungu aipanue na ulimwengu wote mzima isikie habari ya Winnipeg Swahili TV.
Kabisa. Asante. Asante.
Acha Mungu akunyang'anyie kaskazini, kusini, sa vile magharibi, ili hii studio kesho batu wakubwa wa ajabu wakuwa nakuwa wanasema alianza kama mchezo, mbona anakuwa mbali, bado hajafanya mwaka, lakini ona mambo ambayo yanaanza kuwa.
Ndio. Mashariki na magharibi. Asante.
Na mimi nashukuru Mungu kuona mimi naona amelioration iko mingi sana Bwana Baleke.
Ya, lazima.
Wakati nilipofika ya kwanza mambo ilikuwa ingana cheza cheza, vitu vilikuwa vingali vya chini chini, lakini naona mambo inakuwa mazuri eh.
Ndio. Ndio. Ndio, tunaendelea, ndio, tunaendelea.
Naona kabisa vitu vinakuwa vya kukaza, mapare mkubwa mkubwa, vitu vikubwa vikubwa, japo huko tu we peke, lakini acha Yesu Kristo awe sponsor mkubwa kwako, akunyang'anyie kaskazini, kusini na magharibi.
Tunaendelea, ndio. Tunaendelea kabisa. Ndio. Amena. Amena.
Kesho hii studio isemeke dunia yote mzima, na Mungu wa mbinguni akuwe pamoja nawe.
Amena. Amen.
Amen.
Amena.
Na vraiment nashukuru ya
Ndio, na mimi nashukuru sana mama yangu kwa kuwa rahisi ama mwepesi kukuwa naitika mwito, sababu katika hii kazi ambayo tunafanya, unapoongea kuna mioyo fulani inapona, na ni hii yote ni huduma ambayo tunaifanya.
amen, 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 amen.
Ndio. Basi tunashukuru, tuombee Mungu ili tuweze kufunga. Tunapoomba umkumbuke pia mke wangu katika maombi pia.
Ya najua iko mdhaifu, na wakati mwingine utakapoalika akina Francine ya juu yake kuonyesha habari juu ya ile business yake ya Black Warner iko tayari.
Ndio. Okay.
Wakati wote utapata wakati ya kumuita iko tayari.
Asante.
Wakati wote utapenda kuita the Bahatis girls wako tayari.
Ndio.
Wakati wote utamuita mtumishi wa Mungu Olivier Baraka iko tayari kuongea na wa vijana, kuongea na wa jeune marie ya wakina wa jeune marie.
Ndio. Asante. Okay. Ya, ndio nataka wao wakuje kabisa.
Una iko jeune marie masiku iko na maneno mengi.
Ndio Olivier. Kwanza niko na topic ambayo tutakwenda kuongelea on date 22. Date 22 tutakuwa na topic ambayo tutakuwa tukiongelea.
Aha.
Itakuwa kuhusu, tulisema tutakuwa tukiongelea kuhusu kwanza kama Olivier ni kitu ya maana, inaitwa what to expect in your first 5 years of marriage.
Wow.
Yeah, so itakuwa ikiletwa na brother Msafiri.
Maneno mazuri, maneno mazuri hayo.
Yeah, itakuwa ikiletwa na evangelist brother Msafiri Bya Mungu ambaye atakuwa pale. Itakuwa ya maana sana.
Itakuwa ya maana sana.
Na nitapenda ni invite watu wengine pia ambao wanaweza kuja ndani ili tuweze kujadiliana kabisa.
Ndiyo, usikose mwambia Olivier Masiku anajitahidi sana kuifanya kazi ya Mungu na kuhubiri.
Ndio.
Ataweza kuwa na maneno mengine mazuri ya kuambia wa vijana wa jeune marie.
Okay.
Ya, itakuwa vizuri zaidi.
Ndio. So tutakuwa pale, na pia nataka kuambia watu ya kwamba on Thursday, on Saturday, this Saturday tena tutakuwa na mtumishi wa Mungu Pastor John ambaye tena atakuwa ndani kama kawaida.
Ya. Ndani ya studio.
Tutakuwa naye hapa na tunahitaji watu, tutafungua line. Tutafungua line, watu watapiga simu ili waweze kuuliza maswali.
Aha, kabisa.
Ndio, kwa sababu hii topic inahitaji watu waulize swali na yuko tayari kupokea maswali zetu.
Nahitaji maswali kabisa. Ndiyo kabisa.
Basi hiyo ndio ninaweza kusema mimi kama mimi, na msikose kutufuata kila mara katika kipindi chetu cha Mchungaji na Ushuhuda on Thursday na mengine vipindi tunaendelea kuleta. Basi mubarikiwe, uendelee kutufungia basi kwa maombi. Karibu tena.
Asante, asante sana.
Ndio.
Tunainua mikono yetu juu Baba, tukisema jina lako libarikiwe, maana uko mwema. Tunakushukuru ajili ya muda mzuri ambao tumefanya ndani ya studio hii ambao ulikuwa upande wetu. Tunashukuru kwa maneno yote ambayo umetuwezesha kuyasema. Tunasema ubarikiwe Baba. Tulipokuomba tuliomba uanze nasi kama vile Alfa na uendelee kama vile Emanuele na umalize nasi kama vile Omega. Na tunafika sasa kipindi ya kuweza kuimaliza kipindi yetu Baba. Tunashukuru maana ulikuwa upande wetu. Bariki wale wa ndugu, wale wa mama, wa dada, wa kaka ambao walikuwa kwenye mtandao kututazama. Haya yote ambayo tumeyasema najua haitapita bure. Imeenda kufanya kazi kubwa ndani ya mioyo ya kila aliye kutusikia siku ya leo. Baba, tunaomba uwabariki, uwasaidie, izae matunda ndani ya roho zao. Maisha ya kukutumikia kuna faida kubwa.
Maana hakuna aliyekutumikia akabaki jinsi alivyokuwa. Kila aliyekutumikia alipata neema ya kukubaliwa. Maana Biblia yangu imeniambia kwamba tangu wakati wa Daudi mpaka vile alivyozeeka hakuona hata siku moja mtoto wa mwenye haki akaachwa. Ndio maana Baba, tuko na haki ya kukufanyia kazi usiku kama vile mchana. Acha Mungu ukumbuke nyumba zetu, ukumbuke familia zetu, ukumbuke watoto wetu mahali pote wako, neema yako iwe juu yao. Tunasema asante Baba, tunawaleta wagonjwa mikononi mwako. Utakapowaponya Baba, wenye kuwa mahospitali, wenye kuwa nyumbani kwao, usimpitie mjakazi wako Baba, Mama Katerina ambaye iko hajiwezi. Bwana upate kumuponya Baba, upate kumrudishia nguvu Bwana, umrudishie tena afya. Ona namna gani anavyohudumia hii kazi ya Winnipeg Swahili TV. Kila wakati watu wanapokuja katika huduma hii anawahudumia, lakini leo kwa muda huu iko kitandani. Ila Bwana wa majeshi, mponyi upitaye wote, mumuponye mahali anapokuwa kwa muda huu, kwa jina la Yesu umupe uzima Baba. Itakapofika asubuhi awe mzima na atainua mikono juu na kusema asante.
Amen.
Baba, ninakushukuru, ninasema upewe sifa milele, ninasema utukuke milele. Tunataka sasa kuachana. Bwana ubariki, utubariki Baba. Hii studio endelee kuibariki, ulete watu kila leo, lete maprograme zilizo njema na za kusaidia watu kila leo. Winnipeg Swahili TV iende anavaa mahali pote waseme habari za hii television, maana sio jambo la kawaida Baba kuongea Swahili ndani ya nchi za wazungu, ila Baba, neema hii ambayo tumepata hii TV ndani ya nchi hizi, acha ubariki kila leo, ubariki kila lalapo alamukapo mtumishi wako, ubariki kila mawazo na mafikira anakuwa nayo juu ya transformation ya studio, umubariki, umufungulie milango kaskazini, kusini na magharibi, itapike pesa za kila modele zipate kuumbika juu ya studio hii Papa, kwa jina la Bwana Yesu ninakushukuru Baba, nikisema upewe sifa milele.
Amen. Ndio.
Tuondokapo Baba, enda pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu atutangulie, tuende, yeye aende mbele na sie nyuma yake, hadi tutakapofika nyumbani tufike kwa amani na usalama. Amani hii Baba ibaki ndani ya nyumba hii, acha tuende tuikutane ndani ya nyumba zetu. Watoto wa nyumba hii wabariki, na kila yoyote ambayo inakuwa ndani ya nyumba hii ibarikiwe. Akaunti yao, pesa yao, kazi zao zibarikiwe milele.
Yesu Kristo.
Ninakushukuru Baba, nikisema upewe sifa milele kwa yale yote ambayo tunaenda kuyafanya. Kwetu ni kuomba na kwako ni kutenda, kupitia uwezo wa jina la Bwana Yesu. Amen.
Amena, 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 amena.
Amen, amen, amen. Glory, glory, glory.
Amena. Nataka kukuambia kumaliza kusema kwamba kila Friday na saa 3 ya usiku tutakuwa na kipindi kingine, kipindi kipya ambaye kinaitwa nyimbo za tamaduni ama nyimbo za nyumbani. Zitakuwa nyimbo za kila lugha na zitakuwa nyimbo za kila kabila, lakini kabila ama tamaduni. So tutakuwa na zile cultural songs ambazo zitakuwa zinachezewa kila Friday saa 3 ya usiku. So kwa hivyo usikose kuwa nazifuata.
Wow.
Tutacheza mashi, tutacheza kibembe, tutacheza kifuleru, tutacheza Kirundi, tutacheza kila lugha yoyote ya kitamaduni tutakuwa tunakuchezea kwa dakika kadhaa.
Kinyarwanda. Wow.
So endelea kutufuata Winnipeg Swahili TV.
Wow.
Ni kipindi ambacho kimesponsoriwa na mtu fulani ili tuwe tunakipiga. Basi barikiwa, Mungu aendelee kukuchunga.
Amen, amen.
Tunasema bye bye, Mungu akubariki.
Bye bye. Ciao. Mbarikiwe.
Tukiendelea kukuachililia wimbo ambao tumekuambia tutakuachia wimbo wa The Bahatis ili uendelee kuenjoy.